Alright. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, niko stari moja kika basi Rio kabambe sana tena zaidi ya. Hebu basi tukuingirie kwenye ruti za ma introduction ya sinema huku basi, hebu tukuingirie sasa kwa upande wa Australia. Area zenyewe hizi inaaminika kwamba na kweti kuna watu ambao hapa basi walikuwa wanaishi area zenyewe hizi nyakati za kitambo. Unaona, ina maana basi yani ni zile nyakati za zamani sana tena zaidi, wenyewe walikuwa wanajulikana kama Baspenda wana Aboriginal, lakini hatimaye hapa basi walikuja na wakaweza kukuwa colonized na wazungu kama vile ambavyo tuliweza kukuwa colonized huku upande wa Afrika. Goldstone ndilo title kamili la hili sinema. Alright. Hebu sasa mtazamaji, tukuingirie kuri upande wa Australia, area zenyewe hizi. Hebu tukuje kupata hapa basi kuna mwana polisi fulani ambaye hapa basi anajulikana kama vile basi penda Josh anajaribu kumsimamisha gadhe fulani ambaye hapa basi ana overspeed area zenyewe hizi. Unaona? Mwanapolisi huyu hapa basi anajulikana kama vile basi penda Josh. Wewe Vavarai,
Driver's license?
iko wapi driver's license yako nani? Yule gadhe akaweza kumtorea mwana na unaona kwa gari lake kumeweza kujaa michupa ya pombe.
You know, he was 10 Ks there.
Josh akaweza kupatiwa ile driver's license na akaweza kuiangalia na akaona hapa basi iko chonjo kabisa.
Where you headed?
Unaenda wapi nani? Yule gadhe ya bonge.
Been drinking today?
Lakini Josh akimtazama huyu gadhe anaona huyu jamaa ameweza kubugia kamnyweso vibaya sana tena zaidi, akamwambia nani, pulizia hapa tuweze kuona hapa basi kama umeweza kulewa.
Keep going.
Hi, I'm DJ Jing. I've been using Pocket Broker for trading for a while now, and today I'm going to show you how you can do it as well. Pocket Broker is a great tool for anyone who wants to start trading in the financial markets. If you're just getting started and don't know where to begin yet, stay with me. Getting started is really simple. You just click the link in the description, sign up in a few steps using your email or your Google account, and you're in. You can use my promo code DJMovie26 to get a bonus when you register, which is an extra when you're starting out. The first thing that stands out is social trading. It's like a social network for traders where you can follow successful traders and simply copy their trades. It is super convenient, especially if you're not confident in your skills yet. And here's a cool feature: trading signals. Pocket sends you up-to-date signals, so you always know when it is a good time to enter a trade. It is like having advice from an experienced trader right in your pocket. Now, let us talk about indicators. These are tools that help analyze the market. Pocket Broker offers plenty of them, and they are really useful. You'll be able to see when it is best to buy or sell, almost like having superpowers in trading. Another big plus is the variety of trading modes. You can choose the one that suits you best. Beginners can start with a simple mode and move on to more advanced ones over time. Everything adapts to you. What about communication? Pocket Broker has a community where you can chat with other traders, ask questions, and share experiences. It really helps since no one has to trade alone. If you ever have questions, don't worry. Support is available 24/7. You can always get help even if it's late at night. And of course, educational materials. Pocket Broker offers tons of video tutorials and articles. It is a great opportunity to improve your skills and become a real pro. Pocket Broker is a great starting point for anyone who wants to try trading. If you're ready to begin your journey into the world of finance, definitely check out this platform. I leave the registration link in the description. So don't miss a chance to start trading with Pocket Broker. If you enjoyed the video, give it a like and subscribe to the channel. See you in the next video.
Gadhe kupulizia Mpaka ile kipimi kikasema hapa basi kijana wetu alikuwa anakunywa pombe zaidi ya lita 20 kwa siku moja. Kwa hivyo kwa makosa ya kuweza kuendesha gari na huku basi kuwa umeweza kubugia kamnyweso, nitaweza kukakamata.
Out of the car.
Huyu mwanapolisi anajulikana kama Spenda Josh, na huyu kadhaa ameweza kukamatwa ndiye jamaa ambaye hapa basi aliye starring kwenye ile sinema mwenyewe anajulikana kama Spenda Jeswana. Unaona, huyu kadhaa ameweza kukamatwa. Huyu sasa ndiye starring wetu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, leo hii anajulikana kama Spenda Jeswana. Alright. Na kwa hivyo hapa basi yule mwanapolisi kwa jina la Josh aliweza kumkamata, na unaona hapa basi huku ni upande wa Goldstone, kule upande wa Australia. Hichi kijiji kinajulikana kama vile Spenda Goldstone kiko kule upande wa Australia, na kwa hivyo kijana wetu Jeswana akaweza kuchukuliwa na kijana wetu hapa basi kupenda Josh, na akaweza kusukuma kule upande wa ndani. Na kwa hivyo basi yule mwanapolisi kwa jina la Josh akaanza kuzipitia hapa basi bidhaa za kijana wetu Jeswana, lakini aliweza kushtuka. Mwanzo aliweza kuona huyu jamaa ako na polisi pistol. Punde si punde akaona mpaka ako na ID, ako na kitambulisho cha wanapolisi. Ina maana sasa kijana wetu Jeswana yeye mwenyewe hapa basi ni mwanapolisi, na kwa hivyo yule Josh, yule mwanapolisi kwa jina la Josh aliweza kumwachanisha kijana wetu Jeswana ile zenyewe hizo. Upande wa pili nako kuna watu ambao hapa basi wanajuana kimajembe na mbavu.
Hey!
Wewe nani?
Hey, fellas, you want to settle down?
Mbona mnavujana mbavu bavarai?
Oi, you mob!
Wewe. Kuna gadhena ambao hapa basi area zenye uwezo wameweza kujaa ngori mbaya mbovu. Punde si punde kijana wetu Jeswana ni wakati ambao hapa basi ameweza kujisikia. Anashangaa huku na ambako nimeweza kufungiwa na mahabusu ni wapi? Elewa ameweza kulewa kamnyweso mbaya mbovu. Mwenyewe anajulikana kama Verbaspendi Detective Jeswana. Yeye mwenyewe hapa basi, yani yeye mwenyewe ni mwanapolisi, anafanyanga kazi kama Verbaspendi Detective wakiwa na polisi. Alright. Hebu sasa tukuje kumpata meya. Meya wa hii town ya Goldstone.
And Josh?
Maureen.
Heard there was a bit of silly buggers down here last
Huyu sasa hapa basi, yani huyu elewa mtazamaji kwa upande wa Australia.
How you going?
Kila town inakuanga hapa basi imeweza kuongozwa na meya. Na wanapolisi wote huwa wanaripoti directly kwa huyo meya. Na kwa hivyo huyu sasa meya, huyu meya kwa jina la Maurina, huyu ndiye namba hapa basi ameweza kusimamia hapa basi ukipenda hichi kijiji cha Goldstone.
No, I've been meaning to let you in on. Furnace Creek supplied.
Na kumbe uko upande wa Goldstone, kama kuna kazi inaendeleanga area zenye wizi hapa basi ni uchimbaji wa madhahabu.
For where? It's pretty big.
Top you up, Josh.
Yeah.
Unaona vitu na ambazo hapa basi zinafanyikanga area zenye wizi ni tu uchimbaji wa madhahabu,
I mean all of us.
madini na vitu zingine kama hizo.
Black fella.
Na kwa hivyo kuna kampuni ambayo hapa basi inajulikana kama Prospenda Furnace Creek. Unaona kuna kampuni ambayo hapa basi inajulikana kama Prospenda Furnace Creek na ambayo hapa basi inahusiana na zile basi ukipenda mauchimbaji za madhahabu.
Got Tommy from the left.
Na kwa hivyo ile kampuni imeweza ikakuja na kuweza hapa basi kumuona hapa basi kupenda huyu meya kwa jina la Maurina, na kisha hatimaye hapa basi wakaweza kurequest
You know what? Also, you might want to know.
wanataka hapa basi kuexpand lile kampuni kwa jina la Furnace Creek. Unaona?
He's a black fella.
Wanataka hapa basi kuchukua shamba hapa basi za watu ambao wanaporea area zenye wezi, na kisha hatimaye waweze kuzigeuza zikuwe hapa basi ni migondi ya kuchimba madhahabu.
Hello.
We'll find out.
Na kwa hivyo huyu meya kwa jina la Maurina, hiyo ndiyo story ambayo hapa basi alikuwa anamchapia kijana wetu Josh.
Hey.
Elewa, Josh ni mwanapolisi, lakini huyu madamu kwa jina la Maurina, yeye mwenyewe hapa basi ni kiongozi wa hichi kijiji cha Goldstone.
A job.
Na kivile kuja kumfahamisha hapa basi kijana wetu Josh kwa maana kweti wana Finance Creek wako na mipango ya kuweza hapa basi kupanua kampuni lao waweze kuchukua shamba mingi sana tena zaidi kwa upande wa Goldstone. Na yeye kijana wetu Jason, Detective Jason mwenyewe ndiye huyu shasha. Ni kufahamisha tu kinagobaga dogo brother mpenzi mtazamaji. Na unaona ni kutapika na tapika kijana wetu. Unaona? Yani yeye kama kuna kitu anafanyanga ni kubugia kamnywesa. Unaona? Yeye kama kuna kazi anafanyanga 24/7 yeye ni kulewa na lewa. Kumbe kijana wetu Jason ameweza kutumwa kwenye mission hapa basi upande wa Goldstone aweze kutafuta kama fulani ambako hapa basi kanaaminika kwa maana kweti kameweza kupotelea huku upande wa Goldstone. Kuna manzi na hapa basi ni wa asili ya Kichina. Manzi na hapa basi naaminika kwa maana kweti alikuja kutembea huku upande wa Goldstone na kaweza kupotea, na kwa hivyo kijana wetu Jason ameweza kukuingilia area zenye uweze kuweza kumtafuta huyo manzi na ambaye aliweza kupotea. Manzi mwenyewe anajulikana kama Fassbender Zanga.
We should have had a con.
Alright, hebu sasa tukuingilie sasa upande wa Finance Creek kwenye ile kampuni ambayo hapa basi inahusiana hapa basi na uchimbaji wa madhahabu.
I'm just saying if it did.
Kiongozi wa hapa basi mwenyewe ndiye huyu anajulikana kama Fassbender Johnny.
Okay.
Johnny?
You want a soft drink? Beer?
Unaona?
No.
Na kwa basi alikuja kutembea hapa basi na kijana wetu Josh. Elewa sasa huyu Josh, yeye ni mwanapolisi ambaye hapa basi anafanyanga kazi area zenye wizi. Lakini Jason yeye ni mwanapolisi wa kukuja, yani yeye ni detective. Ameweza kutumwa kutoka sehemu tofauti akaweza kukuingilia area zenye wizi. Na kwa hivyo basi ukipenda Josh alikuja kumuuliza Johnny, sasa hii kampuni yenu nasikia hapa basi mnataka kuchukua shamba zaidi, muweze kuchukua shamba la wananchi na kisha hatimaye hapa basi muweze kulifanya likuwe kampuni yenu ya Finance Creek.
You know, just like when black fellas were in charge.
Unaona? Kijana wetu Josh alikuja kumuuliza huyu Johnny, itakuwaje mnataka kuchukua shamba la wananchi na kisha hapa basi hatimaye muweze kuligeuza likuwe kampuni, eti kampuni la kuchimbia madhahabu?
Look, you've always been a good.
Lakini John alianza kumfahamisha Vavarai, sikiza, umefanya kazi miaka mingi sana tena zaidi ya zenye wizi, na unafaa uelewe kama kuna kitu na ambacho hapa basi kimeweza kuweka hii town ya Goldstone iweze hapa basi yani kukua na maendeleo ni uchimbaji wa madhahabu, na kwa hivyo inafaa unyamaze.
The gold.
Chukua pesa Vavarai. John anajaribu kumuunga kijana wetu Josh, chukua hiyo pesa na kisha uweze kufunga mdomo wako Vavarai.
We can count on.
There, John.
Tunataka kuchukua shamba la wananchi, nataka uweze kuchukua hizo pesa na kisha hatimaye hapa basi uweze kufyata mdomo wako Vavarai.
That's it. How about I look after it for you? Since it's your first time and all.
Sitaki tubishane nani. Lakini kijana wetu Josh aliweza kumfahamisha Johnny, baki na pesa zako. Kama unanipea pesa ndio niweze kusaliti wananchi eti uweze kuchukua shamba zao, hicho ni kitu ambacho hapa basi siwezi nikafanya. Unaona, Josh aliweza kukataa zile pesa hapa basi za hapa basi ukipenda supervisor wa ile kampuni ya Finance Creek. Alright. Kijana wetu na yeye hapa basi ukipenda Jeswana mwenyewe ndio huyu ameweza kukuingilia huku upande wa Goldstone kuweza kumtafuta manzi namba hapa basi naaminika kwa maana kweti aliweza yani kupotelea huku upande wa Goldstone. Kisha hatimaye aliweza kukuja akaweza kupata kuna mudhe kama huyu, akamuuliza naweza nikaongea hapa basi na msichana wako? Na kisha mudhe akamwambia go ahead, weza kubonga na Maria msichana wangu.
Who are you?
My name's Jay.
Jamaa wetu akakuja na akaweza kujitambulisha, akasema mimi najulikana kama Rospenda J, mimi ni mwanapolisi na kitu kama miezi 6 ambayo iliweza kupita, kuna tourist
It was about an Asian.
Muasia mwenyewe ndio huyu, aliweza kupotelea area zenye wezi, na nasikia huenda wewe Maria uliweza kumuona mara ya mwisho, na kwa hivyo mara ya mwisho wewe kuweza kumuona Maria ili, yani mara ya mwisho kuweza kumuona huyo tourist ilikuwanga ni lini?
Would be
Elewa huyu manza anajulikana kama Spenda Maria.
What's she doing?
Sitting in the shade.
Akasema niliweza kumuona hapa basi huko chini ya mti ndiko na ambako hapa basi niliweza kumuonanga huyo manzi mara ya mwisho kitu miezi 6 na ambayo hapa basi imeweza kupita.
Who's that?
Na kisha jamaa wetu akaona kuna gari ambayo limeweza kukuingilia, akauliza nani huyo? Akaweza kufahamishwa huyo anajulikana kama Spenda Tommy. Yeye sasa ndiye namba hapa basi anakuanga chairman wa watu namba hapa basi yani ni wana Aboriginal. Elewa mtazamaji, ni kufahamisha Aboriginal ni wale watu namba hapa basi walikuwa wanaishi huku pande wa Australia wakati wa zamani. For example Kenya, kama vile ambavyo hapa basi kuko na Waafrika huku upande wa Australia wakati wa zamani kulikuwa na watu ambao hapa basi wanajulikana kama vile basi penda Aboriginal. Na kwa hivyo kijana wetu akakuja na ambao hapa yani mahali ambako aliweza kufahamishwa na akaweza kupata ukweli wa maneno. Kuna hapa basi yani mikufu ya huyo manzo na ambao hapa basi ameweza kuiokota area zenye wizi. Kijana wetu Jeswana anazidi kuchunguza hapa basi aweze kujua ilikuwaje mpaka manza akaweza kupotelea huku upande wa Goldstone. Unaona, kijana wetu anataka kujua ilikuwaje mpaka hapa basi yule manze kwa jina la Zang akaweza kupotelea huku basi ukipenda upande wa Goldstone. Na kisha hatimaye akakuja na akaweza kupata area zenye wizi. Hapa ndipo na ambako hapa basi kampuni la Finance Creek linafanyianga kazi. Elewa hapa basi, hili ni kampuni na ambalo hapa basi nishaweza kukufahamisha. Hili ni kampuni na ambalo linahusika na uchimbaji wa madhahabu. Mkubwa wa hili kampuni mwenyewe ndio huyu, anajulikana kama Spider Johnny.
Oh, fuck it.
Unaona,
Well, get on to Josh. Ask if he knows anything about it.
huyu anajulikana kama Spider Johnny. Punde si punde chaki. Hizi ni shughuli ambazo hapa basi zinahusikananga hapa basi na uchimbaji wa madhahabu. Wanaripua hapa basi ukipenda, yani wanaripua mashamba design kama hiyo, ndio waweze kuchimba zile madhahabu na ambazo hapa basi ziko kwenye ile shamba. Lakini kijana wetu Jeswana yeye ameweza kuletwa area zenye wezi na mission tofauti sana tena zaidi. Amekuja kuweza kujua ilikuwaje mpaka yule manze kwa jina la Zanga akaweza kupotea. Unaona, kijana wetu Detective Jeswana anataka kuweza kupata majibu, na kwa hivyo alikuja na akaweza kupata area zenye wezi. Kuna manzi ambaye anaporeanga area zenye wezi mwenyewe anajulikana kama Spendana ama basi kupenda Pinky. Unaona, mpaka gari lake limeweza kuandikwa Pinkies. Kijana wetu akaweza kuingia kuru panda wa ndani na akaweza kupata kuna kamrembo ha?
Good evening, sir.
Kuna kamrembo area zenye wezi nani cheki mrembo nani ameweza kukuvalia proper.
How long you been in town, Pinky?
Few days.
Sasa kijana wetu alikuja na kaanza hapa basi kumquestion huyu manza, akamuuliza umeweza kupara area zenye wizi kwa muda, yani kwa muda na ambao hapa basi unatoshana namna gani?
Just like you guys.
Any more?
Manza akamwambia area zenye wizi na kujanga hapa basi ukipenda
Well,
munda ya baada ya mwingine, na kwa hivyo unaweza ukanipata area zenye wizi hapa kesho, ukaweza kunipata hapa basi nishaweza kuondoka.
I was away.
I'm sorry.
You a single girl, Pinky?
Yeah, most of the time.
You hear a thing?
Lakini yule manzi alikuja kumfahamisha kijana wetu area zenye wezi sio mahali na ambako hapa basi kuna kuanga friendly Kwa wasichana namba hapa basi yani
I heard
kwa wasichana wa umri mdogo, yani wasichana ambao hapa basi wako kwenye miaka zao za teenage ama hadi 20s.
that you should
Area zenye uwezo kupanda wa Goldstone sio mahali ambako hapa basi kuna kuanga friendly kwa wasichana wadogo.
Furnace Creek. This land
Akamfahamisha na kwa hivyo huenda hata mimi nitaweza kuchomoka niweze kutoka area zenye wizi mwanzo. Kuko na hatari mingi sana tena zaidi kwa wasichana wadogo wa miaka kama yangu. Na kwa hivyo ndio nimekupea hiyo information. Najua wewe ni mwanapolisi na utaweza kunilipa. Na utaweza kunilipa namna gani? Goja tizama shasha.
Maybe next time.
Yule manzi aliweza kuitisha malipo ya kupeana information na malipo yenyewe tizama shasha. Wewe kijana wetu na yule manzi shasha. Wewe yoitwa Pinky ama basi ukipenda Ana. Na kwa hivyo basi baada ya kijana wetu kuweza kulipana, alienda na akaweza kutafuta hapa basi vana na akaweza kulala huko. Unaona van tofauti na ili hapa basi la Pinky. Lakini asubuhi na mapema aliweza kuamshwa hapa basi na bunduki. Sikiza. Jamaa wetu kuwa amelala, aliweza kushtukia nini? Sikiza. Hizo ni milio za marisasi dogo, brother mpenzi mtazamaji. Kijana wetu aliweza kuamshwa hapa basi na milio za marisasi. Unaona? Anashangaa. Kwani huku ni wapi nani? Kwani nimeweza kukuja kwa shetani ama namna gani bana? Alright, asubuhi na mapema ndio wakati na ambao hapa basi yule mwanapolisi mwingine kwa jina la Josh anakuingilia. Anamuuliza Vavara, ye, kwani huku kwako unamukanga kukula hapa basi vita kama breakfast ama namna gani? Ha? Mbona huku kwako kunakaa tu, yani kunanuka tu vita? Yani vitu na ambazo ziko huku ni marisasi tupu. Ha?
I meant
Itakuwaje?
You don't make a statement? You gonna tell me what you're doing out here? No, you ain't out here on no holiday.
Na kwa hivyo huyu mwanapolisi kwa jina la Josh akamuuliza, sasa wewe ndio ni detective wa wanapolisi, unaweza ukataka kuweza kunielezea umekujia nini area zenye wizi? Ha? Nini ambacho hapa basi umeweza kukujia area zenye wizi? Lakini kijana wetu aliweza kumfahamisha kuna manzi ambaye hapa basi ameweza kupotea na ndiye manzi ambaye hapa basi nimeweza kukuja area zenye wizi kuweza kumtafuta.
Must be some mistake.
Lakini Josh akamfahamisha huku hakuna watu ambao wanapoteanga ati wakuje huku.
I'm missing.
Huku kama kuna shughuli zinaendelea huku ni uchimbaji wa madhahabu, na kwa hivyo huenda hapa basi yani kuna makosa iliweza kutokea, wakafikiria manzi aliweza kupotelea area zenye wizi. Na kwa hivyo kama hutaki kuwaste time yako nani, rudi kwenye ulikuanga. Lakini kijana wetu akamfahamisha Vavarai, chukua hiyo jangaririe.
The region commander.
Orders nimeweza kupewa kutoka kwa region commander, na kama unataka hapa basi kubishana na yeye, pigia mbosi simu uweze kubonga na yeye.
Give him a call. I'm guessing you don't.
Sasa Josh kusikia ni mbosi ameweza kupeana orders, akaweza kutuliza ngori. Alikuwa ameweza kujaa ngori akimfahamisha kijana wetu aweze kuondoka, lakini aliweza kutuliza ngori akamfahamisha Vavarai, fanya na ambacho kimeweza kukuleta huku, lakini ukae macho sana.
Especially yours. Oh.
Unaona huku watu wanaamsha, yani unaamushwa huku na vita. Hawa watu wanataka kukuua, na kwa hivyo nitaweza kukuchukua nikuchomoe area zenye wezi, niweze kukupeleka mahali na ambako hapa basi at least unaweza ukaporea, ama otherwise hapa basi ukiendelea kukaa area zenye wezi utaweza hapa basi kuangamizwa. Na kwa hivyo kijana wetu Josh aliweza kumchukua hapa basi huyu detective kwa jina la Jason, na kisha hatimaye hapa basi akaweza kumleta hapa basi kwenye keja ambayo inaporea design kama hii shasha.
Grid.
Unaona? Aliweza kuleta kwenye keja ambayo hapa basi inakaa design kama hii mtizamaji.
Be quiet enough.
Sasa hapa hata kama ni rent unalipa.
Na unaona kuna bunduki na ambayo iko area zenye wezi, akafahamishwa eti ni ya kuua hapa basi, yani ni ya kuua hapa basi ukipenda ndogiza, yani kuua ndogi wakati wa usiku. Elewa kwenye desert mtazamaji, kuna kuanga hapa basi na zile hapa basi kupenda wild dogs. Unaona?
Making some crazy.
Kuna zile mbwa mwitu na ambazo zinaporenga area zenye wezi aliweza kufahamishwa. Hiyo bunduki ukiweza kuona hapa basi mandogi uwe yani nyakati za usiku, hiyo bunduki ni ya kuweza hapa basi kukuprotect.
See out here, folks don't take too kindly to outsiders.
Akaweza kufahamisha, unaona area zenye wezi uko na bahati sana sasa, wewe ni mwana aboriginal, lakini hata kama wewe hapa basi ni wale watu ambao hapa basi walikuwa wanaishi kupanda yani wakati wa zamani, chunga sana mwanzo wa watu area zenye wezi hawachukuriangi wageni kivirahisi, na kwa hivyo itabidi uweze kujichunga na uangalie na uweze kuchunguza ni nani ambao hapa basi unaendelea kuinteract na wao gadhe.
Just be careful.
Unaona, kijana wetu akaweza kufahamisha uweze kujichunga sana tena zaidi mwanzo huku upande wa Goldstone, yani mambo hapa basi yani sio friendly hata kidogo. Alright, na kwa basi kijana wetu Jeswana aliweza kuendelea hapa basi na zile mauchunguzi zake, akiweza hapa basi kutaka kujua yule manze kwa jina la Zanga aliweza kuelekea wapi. Akaweza kutazama na akaona kuna kandege na ambako hapa basi kanakuja area zenye wizi. Unaona? Kuna kandege na ambako kaliweza kupita design kama hiyo, akaweza kujua hapa basi hiyo ndege uende kaweza hapa basi kumlinda ni wapi manzi ambaye hapa basi anajulikana kama vile basi Penda Zanga aliweza kupotelea. Na kwa hivyo kijana wetu akaweza kuchukua dinga fasta fasta, akaweza hapa basi kufuata kale kandege shasha. Kijana wetu ni aweze kufuata kale kandege aone kama aweza kuendelea, yani kuelekea wapi. Unaona, kijana wetu Detective Jeswana aliweza kufuata mpaka mahali na ambako hapa basi kale kandege kaliweza kutua. Fasta fasta, huku basi akiwa na binoculars akaweza kukuja na akaweza kujisunda area zenye wezi aweze kuchunguza na kujionea. Hapo sasa ndipo kijana wetu aliweza kuja hapa basi akaweza kuona kuna vana ambayo hapa basi iliweza kuletwa area zenye wezi, na ile vana ilikuwa empty. Na kisha tazama mtazamaji, kisha kuchomoka kwa kale kandege kulianza kuchomoka mamanzi. Tazama shasha, kuliweza kuchomoka mamanzi kama hawa wanachomoka kwenye kale kandege, na kisha hatimaye hapa basi wanaingia kwenye ile vana, na kisha hatimaye hapa basi waweze kusafirishwa shasha. Unaona, kuna mamanzi kama hawa waliweza kuchomolewa kwenye kale kandege, na kisha hatimaye wakaweza kuingizwa kwenye vana ni waweze kusafirishwa. Hii yote kijana wetu Detective Jeswana aliweza kujitazamia. Lakini Kurundi akaweza kuzungukwa. Nani yao? Wana security wa lile kampuni la finance la Finance Creek. Unaona? Walinzi wa lile kampuni la Finance Creek waliweza kumzunguka kijana wetu Jeswana. Na kisha unaona kuna mamanze waliweza kuchukuliwa na huyu madamu. Huyu madamu anajulikana kama vile Spenda Mrs.
星期礼拜
Lau akaweza kuwafahamisha wale wasichana, mumeweza kuletwa area zenye wezi muweze kufanya kazi, muko na mandeni na mlishindwa kulipa, na kwa hivyo mtafanya kazi na wezeni kuleta pasipoti zetu.
四生病，先
Pasipoti za wale mamanzi zikaweza kuchukuliwa. Ina maana hawa mamanzi wameweza kuletwa area zenye wezi, na kisha timu hapa basi waweze kulazimishwa hapa basi kufanya kazi ya ukahaba, ndiposa waweze kulipa madeni yao.
你到底干了些什么？
Unaona, hawa mamanzi wameweza kuletwa huku upande wa Goldstone waweze kufanyishwa hapa basi, yani kupenda kazi ya ukahaba, ndiposa waweze kulipa madeni zao.
告
Na yeye kijana wetu Jason baada ya kuweza kukamatwa aliweza kuletwa sasa huku upande wa Furnace Creek, akaweza kukutana hapa basi na yule mkubwa kwa jina la John, akamfahamisha babare,
Beer.
Sasa unataka kamnyweso, unataka sonda, unataka maziwa ama unataka nini?
Do you realise you were intercepted well within a restricted...
Akamfahamisha kijana wetu area zenyewe hizi ni yani ni hapa basi kupenda private property, na hata kama wewe ni mwanapolisi haufai uweze hapa basi kukanyanga area zenyewe hizi, na kwa hivyo nakupea onyo nani kwa mara ya mwisho.
What were you doing?
Na unaona hapa basi kupenda Rutikano, kuna huyu kijana kwa jina la Stunya anamwambia kijana wetu Bavarai,
Detective. You see how they
sura yenyewe ya mtazamaji imeweza kukunjwa, inakaa sura ya mtu ambaye hapa basi ameweza kujaa ngori kama mbavu destroyer ambaye anacheza. Na kisha kijana wetu akaweza kufahamishwa, Vavarai, hii ni private property na wache kuwe honyo kwako, na mara ya mwisho niweze kukuona hapa basi ukijihusisha hapa basi ukipenda na biashara za Furnace Creek.
We keep this country
Ama otherwise utaweza kujua sisi wenyewe ni akina nani.
It's all about standards of living. You know, we stop the wheel.
Okay? Na kitu cha muhimu unafaa kujua ni uweze kujua kwamba ni kweti kama sio hii company ya hapa basi kupenda Furnace Creek, huku upande wa Goldstone hata mabarabara zenyewe hazingekuwa area zenyewe hizi mwanzo.
Right out.
Maendeleo na mabarabara zimeweza kuwekwa area zenye wezi kutokana na zile madhahabu na ambazo hapa basi tunaweza kuchimba area zenye wezi. Mabarabara zimeweza kuundwa ndiposa hapa basi hizi madhahabu na ambazo tuko nazo ziweze kuweza kusafirishwa kutolewa area zenye wezi na kisha ziweze kupelekwa sehemu zinginezo. Na kwa hivyo wacha iwe onyo kwako, nisiwahi weza kukuona hapa basi hapa tena upande wa Furnace Creek. Kijana wetu akaweza kuachiliwa na akaweza kwenda zake. Na yeye Josh alikuja sasa hapa basi kuweza kubanga na kijana wetu J J J Swana. Na unaona Jason na yeye kama sio fegi ni pombe, kama sio pombe ni fegi jo. Yaani yeye mwenyewe anakanga hapa basi mahaire haire 24/7 mpaka hapa basi kupenda Josh anakuja na mwagia pombe yake anamwambia Bavarai, wewe ni mwanapolisi lakini design ambayo hapa basi unalewa.
He's invited you to Expect it.
Hata raia yangu hivyo nani. Unavuta bangi na wewe ni mwanapolisi nani? Namna gani wewe?
What were you doing out at Furnace Creek last night?
Wewe ni mwanapolisi na unachoma kiboza nani?
Like that. You crossed the border at Furnace Creek, copper or not, they got the rights to kill you.
Lakini Josh alikuja kumfahamisha Vavarai, hata kama wewe ni mwanapolisi, elewa Furnace Creek ni pub, yani ni private property, na ukiweza kuingia upande wa ndani bila ruhusa yao wataweza kukuangamiza na ni acha hivyo. Wewe ni mwanapolisi mwanzo, ile ni private property na wako allowed kuweza kuangamiza yeyote na ambaye hapa basi ataweza kuinterfere na shughuli zao.
Well, how do you know they're not being tracked?
Lakini kijana wetu Jason aliweza kumfahamisha Josh, usiku niliona wasichana wakiweza kushukishwa kwenye kandege na kisha hatimaye hapa basi wanasafirishwa na vana, na nashuku sana
Belongs to the feds.
Kuna biashara ya human trafficking number hapa basi inafanya, yani inaendelea area zenye wezi.
Concern.
Unaona?
And why ain't your
Nashuku hapa basi kuna ukahaba wa kulazimishwa na hapa basi unaendelea area zenye wezi.
Part of the security team?
Lakini Josh akamfahamisha hakuna kitu kama hicho. Nimeweza kukaa area zenye wezi miaka mingi sana tena zaidi na sijawahi ona kitu kama hicho. Lakini kijana wetu alimfahamisha, huenda wewe sasa unakuanga hapa basi unaongwa ndio uweze kunyamaza. Na hapo sasa ndipo huyu mwanapolisi kwa jina la Josh alikuja kujam.
Broken River.
Uende unaongangwa na nini ndio unyamaze? Unapewa pesa na kisha hatimaye hapa basi unafunga mdomo wako.
Asking or calling, whatever you want it to be.
Unaona? Huyu mwanapolisi kwa jina la Josh halijaa mwanzo, anashangaa utaniambiaje mimi eti mimi hapa basi ukipenda yani ni mwanapolisi mfisandi.
Na mimi najijua sana tena zaidi. Kama kuna kitu na wacho sifanyangi ni kuchukua hongo. Mwanzo hata sisi tuliweza kuona hapa basi kijana wetu Josh akikata hapa basi kuongwa na yule hapa basi kupenda yule supervisor kwa jina la Johnny.
Brother boy, where you from?
Punde si punde kijana wetu alikuja kupatana sasa na chairman wana wa, yani wa wana Aboriginal mwenyewe anajulikana kama vile basi kupenda Tommy.
Here and there.
Huyu sasa ndiye kiongozi namba hapa basi anaongoza wanakijiji ile zenye wezi, yani wanakijiji namba hapa basi, yani wao ni wana Australian original.
Just here.
Unaona?
Just like
Elewa mpaka kuri upande wa Australia, mtazamaji. Watu walikuanga weusi wakati wa zamani kabla wazungu wakuje na waweze hapa basi kucolonize nchi ya Australia, na wengine hapa basi wakaweza kuishi huko full time. Kijana wetu Jeswana
Mr. Swan.
alikuja na kisha hatimaye hapa basi akaweza kupatana hapa basi kupenda na meya huyu mama kwa jina la Maurina.
You can call me Maureen.
Unaweza ukaniita Maurina.
Milk and sugar?
No, sasa unataka nikupee kahawa ama yani unataka nikupee chai nani?
Now, Mr.
Lakini na jamaa wetu kijana wetu ni mlevi, na kama kuna kitu na ambacho walevi hawafanyangi,
Heard something
walevi hawapendi chai. Lakini kijana wetu kama kuna kitu chochote ambacho kinateremka kwenye tumbo, akamwambia acha hivyo, walevi hawakunywangi chai, leta chai nikuonyeshe vile namba hiyo hapa basi naisukumanga.
when it comes. We run a very tight ship.
Kisha Maureen yule meja wa ile mji akakuja na akaweza kumfahamisha kijana wetu, sikiza,
Cause my No reason. Young Josh is a good boy.
Josh ni mwanapolisi na ambaye hapa basi yani anafanya kazi yake kwa uadilifu sana tena zaidi.
Robert
Na wewe mwenyewe sijui umeweza kutokea wapi unakuja hapa basi kuanza kudisrupt hapa basi kupenda peace ya wana Goldstone. Umekuja area zenye hizi siku tu mbili na kisha ushaanza kuona eti kuna hapa basi kupenda biashara ya ukahaba inaendelezwa area zenyewe hizi.
Hope you got a
Kitu na ambacho nilikuwa nataka kukuambia ni short, jichunge sana.
chat. And if you need anything, just ask.
Ukitaka usaidizi uweze kuniambia, lakini wachana na mambo na ambayo hapa basi haikuhusu, especially wachana na hili kampuni la wana Finance Creek mwanzo. Hilo ndilo kampuni ambalo hapa basi limeweza kuweka hapa basi kupenda kijiji cha Goldstone kiweze kukua na maendeleo, na kwa hivyo chunga sana vile ambayo hapa basi unafanya kazi yako area zenye uwezo upande wa Goldstone. Unaona? Kijana wetu Jason aliweza kupewa na onyo na yule madamu kwa jina la Maurina. Na yeye kijana wetu Josh aliweza kukuingilia kwenye hapa basi kupenda, yani moja kati ya brothel ambazo ziko area zenyewe hizi. Mwanzo ameweza kufahamishwa na kijana wetu Jason kwa maana kweti huenda kuna wasichana ambao hapa basi wanalazimishwa kufanya biashara za ukahaba area zenyewe hizi.
Oh yeah, what kind of business?
Sasa kijana wetu alikuja na akaweza kumuuliza Vavaregathe, wa Jose, wewe ndiye mwenye hii brothel na bar, na sasa unafaa ujue mimi saa hii sijakuja kama rafiki yako, mimi ni mwanapolisi
Yeah, like usual. Inquiry.
na nataka niweze kubonga na mamanzi na ambao hapa basi wako area zenye hizi. Unajua vizuri sana tena zaidi mimi ni mwanapolisi, nataka kuweza kubonga na mamanzi na ambao wako area zenye hizi.
Won't take long.
Some people might call this a raid.
Lakini huyu wa Jose anamwambia Vavarai, tuliza ngori kijana, umejaa ngori sana kijana yangu. Wacha niite Mrs. Lao. Unaona? Mrs. Lao ndiye kiongozi wenye ambaye hapa basi anaongoza hii brothel. Aliweza kuitwa na kisha hatimaye akaweza kuingia upande wa ndani na akaweza kuchomoka na wale wasichana wote wako area zenye hizi. Hoi.
Hao wote ni kulazimishwa, wameweza kulazimishwa kufanya hii kazi ya ukahaba na wakafahamishwa, mkiweza hata kuongea hivi tunamwangamiza nyinyi nyote.
June anyway.
Na kwa hivyo kijana wetu Josh kuja kuweza kwa hapa basi kuanza kwa question kwa maana kwa hapa basi kama amekuja area zenye uwezo kuwa amelazimishwa. Hakuna msichana ambaye aliweza kubonga mwanzo, wanajua wakiweza kubonga yule Mrs. Lao ataweza kudeal na wao, huenda hapa basi hata ataweza kuangamiza.
Actually,
Na kwa hivyo waliweza kunyamaza na wakaweza kuchomoka design kama hiyo. Hii yote ni biashara namba hapa basi wanafanya hapa basi kuwa wameweza kulazimishwa na Mrs. Lao.
Security. We're talking about infrastructure. We're talking
Alright. Area zenye hizi nako ni wakati namba hapa basi eti Johnny amekuja na akaanza kuwafahamisha hapa basi wanakijiji kwa mwanakweti anataka aweze kuchukua mashamba zao na kisha hapa basi aweze kuzitani zikuwe hapa basi kupenda ni migondi ya gold.
those lost kids.
Na kuna huyu mudhee kwa jina la hapa basi kupenda Jimmy.
And our records.
Jimmy yeye anakuanga sasa ndiye mudhee ambaye anaheshimiwa area zenye wezi. Kuna Tome ambaye ni kiongozi, lakini kuna mudhee huyu sasa ndiye ambaye hapa basi ameheshimiwa sana tena zaidi area zenye wezi.
Of this
Na Johnny huyu kiongozi wa ile kampuni anawafahamisha wanakijiji kwamba kwa hapa basi wanafaa waweze kupeana mashamba zao na kisha hatimaye zile mashamba ziweze kugeuzwa na zikuwe migondi ya kuweza kuchimba madhahabu.
Approval in front of you is all here today.
Lakini huyu mzee kwa jina la Jimmy aliketi na akaweza kufikiria akaona hii ni kazi ya upuzi. Hatuwezi tukapeana shamba yetu eti muweze kulima magoldi hivi hivi. Eti tunju umeweza kutuletea maendeleo. Yule mzee kwa jina la Jimmy akaweza kuamka na kisha hapa basi akaweza kuchomoka design kama hiyo. Kiongozi kwa jina la Tome ambaye hapa basi ndiye kiongozi wa wana Aborigines Nyewezi akajaribu kumuita Jimmy, Jimmy, weza kurundi tuweze kuweka sahihi, lakini Jimmy aliweza kukataa na akaweza kuchomoka mpaka John mwenyewe hapa basi kiongozi wa ile kampuni hawezi kuamini. Alifikiria kwamba na kweti hapa basi ameweza kuweka wote wanakijiji wote kwenye box, lakini Jimmy aliweza kukataa. Kuna vile ambavyo hapa basi mnaweza kuchukua mashamba zetu hivi hivi nani. Kijana wetu na yeye Jeswana alikuja akampata Jimmy ni wakati namba hapa basi ameweza kuamua yeye ni mwenyewe ataweza kuchomoka mwanzo, hataki kuweza kusaina karatasi na ambazo zinasema hapa basi wameweza kupeana mashamba zao.
Rod?
Na kisha alikuja akaweza kumfahamisha yule mudhee, kuja nikupee lift tuweze kuchomoka. Elewa huyu mudhee ni babake yule manze kwa jina la Maria. Yule manze na hapa basi aliweza kumfahamisha kijana wetu kwa maana kwa eti aliweza kumuona yule manze ambaye anatafutwa area zenyewe hizo, unaona yule manze ambaye aliweza kumdirect kijana wetu mpaka mahali namba kwa hapa basi chini ya mti ambao ulikuwa hapa basi na mkufu wa yule manze kwa jina la Zang manze ambaye aliweza kupotea.
They come in a camel
Alright.
and come.
Sasa mudhee alikuja na kaanza kumfahamisha kijana wetu, najua kwa maana kwa eti wewe
Follow the same God.
unafanana tu na babako. Sasa kijana wetu anashangaa, babangu?
I know why you came here.
I know why you came here.
I know your face.
I know your face.
Just like your father.
Just like your father. Unaona, kijana wetu aliweza kushangaa mwanzo. Anashangaa nani huyu anajua babangu? Mimi mwenyewe sijui babangu.
In a way,
Itakuwaje unamjua babangu? Lakini akamfahamisha babako aliweza kuchukuliwa na wazungu wakati wa zamani, na hapa basi akiwa mtoto mdogo, akiwa kijana mdogo, wakati aliweza kurundi, alituambia alikuwa na kijana, na kulingana na vile ambavyo hapa basi nakuona wewe unakaa tu kama babako, na kwa hivyo babako ameweza kuchomoka kwa hichi kijiji.
Ah,
Babako alikuwa hapa basi ni moja kati ya hapa basi wanakijiji kwenye hapa basi ukipenda huku upande wa Goldstone.
You be careful.
Aliweza kuchukuliwa na wazungu wakati na ambao aliweza kurejeshwa area zenye wezi, alikuwanga ni mzee na akaweza kutufahamisha kwa maana kweti ameweza yani aliweza kuzaa kijana na huyo kijana ni wewe Jeswana.
When you middle of no Clean water too.
Unaona hii yote basi, huyu mudhee ameweza yani, huyu mudhee kwa jina la Jimmy ameweza kumfahamisha kijana wetu Jeswana kwa maana kweti babake ameweza kuchomoka kwenye hichi kijiji cha Goldstone.
Don't worry, not far. That way.
Akaweza kumfahamisha kuja niweze kukuonyesha kitu fulani nani. Hichi ni kijiji chako na kwa hivyo wacha nije kukuonyesha utamaduni na vitu ambazo hapa basi yani tulikuwa tunafanya upande wa yani area zenye hizi upande wa zamani na babako. Na kwa hivyo Mudhe akaweza kumleta kijana wetu Jeswani area zenyewe hizi. Unaona? Huku basi akiimba nyimbo za kitamaduni design kama hiyo mtazamaji. Huku sasa ndiko babake kijana wetu Jeswani ameweza kuchomoka. Na hiyo atakumbuka Jeswana kwa hapa basi ameweza kufahamu kwa maana kwa eti babake ameweza kuchomoka area zenyewe hizi. Yeye ni mission alikuwa amekuja area zenyewe hizi kuweza kufanya, lakini coincidentally babake ikaweza kupatikana kwamba na kwete ameweza kuchomoka area zenyewe hizi. Unaona? Babake kijana wetu Jeswana ameweza kuchomoka area zenyewe hizi shisha. Alright, hebu sasa tukuja kumpata meya kwa jina la Maurina. Kumbe Maurina na yule supervisor wa Finance Creek. Maureen na Johnny wao wenyewe ndio wapenzi. Unaona? Wao wenyewe ni wapenzi, na ndio maana unaona hapa basi Maurina kama meya wa huu mji wa Goldstone hataki kuona hapa basi mwanapolisi yeyote akiweza kuchunguza ama basi akiendelea hapa basi yani akiweza kuingilia biashara za wana Finance Creek.
Problem with Jimmy.
Yeah, well, he is. He's a big fucking problem. Already told the suits down south we got the green light.
Sasa John alikuja kumfahamisha Vavarai, kuna huyu mzee kwa jina la Jimmy.
It's more money.
Wewe bibi yangu, wewe ndiye hapa basi kiongozi wa huu mji.
Isn't that?
Wewe ndiye kiongozi wa Goldstone, lakini nilifikiria kila kitu tumeweza hapa basi kusuluhisha, lakini Jimmy aliweza kuondoka hapa basi kwenye mkutano, na bila sahihi ya Jimmy hakuna vile ambavyo hapa basi wanakijiji wanaweza kutupea hapa basi shamba zao. Lakini meya akamwambia, sikiza bwanangu, sikiza babe, sikiza niweze kukufahamisha Vavarai, tunaweza tukarahisisha hii mambo. Unaona, tunaweza tukamsafirisha Jimmy.
We got so much at stake here, remember?
Tunaweza tukamsafirisha Jimmy aende kutana na muumba wake.
You always make
Kama nakataa na sahihi, tunaweza tukamsafirisha mwanzo mtu na ambaye hapa basi ameweza kuiaga dunia, hakuna vile ambavyo hapa basi anaweza kaeka sahihi, na kwa hivyo shamba za wanakijiji upande wa Goldstone zitakuwa zetu. Na kwa hivyo akamwambia Johnny, mambo ya Jimmy mimi niachie. Unaona? Maurina akasema yeye hawezi kuachiwa hapa basi kupenda mambo ya Jimmy. Alright. Kijana wetu na yeye hapa basi kupenda Josh, yule mwanapolisi kwa jina la Josh.
Yeah.
Alikuja kwa Wajose tena.
Business or pleasure?
Akamwambia Wajose, acha kushtuka Wajose. Leo sijakuja kama mwanapolisi, nimekuja kama customer. Nataka gushondo. Unaona? Nataka nyang'anya. Yaani nataka kamanzi kamoja. Nataka kamanzi kaweze kuniburudisha leo hii. Na kwa hivyo akaweza kuletewa wale mamanzi wote na hapa basi wako area zenyewe hizi. Kijana wetu Josh ni aweze kuchagua, lakini ni kufahamisha kinagobaga, Josh hayuko hapa biashara, hii ni mission. Ako area zenye aweze kuweza kufanya mission. Na kwa hivyo akakagua wale mamanzi na kisha hatimaye akaweza kukachagua kamanzi kamoja kenyewe ndiko akacheka maneno. Unaona, aliweza kumchagua huyu manzi kwa jina la May. Huyu manzi anajulikana kama Spenda May. Unaona, May.
Where you from?
Si June, si April, anajulikana kama Spenda May.
A long way from here.
Sasa jamaa wetu, mission ambayo imeweza kumleta area zenye wezi, si ati anataka goshondo ama nyang'anya. Yeye anataka kujua ukweli wa maneno kama hawa mamanza wameweza kuwekwa area zenye wezi bila hiari yao. Lakini kumbuka mtazamaji, hawa mamanzi waliweza kufahamishwa wakiambia mtu yeyote wataweza kuangamizwa na yule manzi kwa jina la Mrs.
It's okay.
Lao.
You come here much?
Lakini Manzi wetu May aliweza kumtazama kijana wetu Josh na akamuuliza, mbona ukai kama watu wengine?
You don't look.
How's that?
You just look different.
You just look different.
No, I'm just the same as them.
Unaona? Unakaa different vavado, ukai kama wale wateja wengine wanakujanga ile zenye wezi wanana, eh? Ukai kama wale wateja wengine nani?
Didn't do things the way other folks did.
Kijana wetu Josh anajaribu kumconvince huyu manza aweze kumpea hapa basi information kuhusu hapa basi kupenda area zenye wezi aweze kujua kama hawa manza wako area zenye wezi, kama wameweza kuwekwa area zenye wezi bila hiari ya manzi. Anataka kuweza kusaidia mamanzi ambao hapa basi wako area zenye wezi. Mwanzo aliweza kufahamishwa na kijana wetu Jason kwa maana kweti huenda biashara ya ukahaba wa kulazimishwa inaendelea area zenye wezi, na kwa hivyo kijana wetu alijaribu juu chini kuweza kupata information kutoka kwa Kamanzi, lakini Kamanzi
To answer yours. The police.
Need
kanaogopa. Kashajua huyu hapa basi ni afande, kashaweza kujua hapa basi huyu ni njege, kashaweza kujua huyu ni sansi, na kwa hivyo
You think
Truth can be hard to find out.
kanajua kakiweza kupeana information maisha yao iko hatarini, na kwa hivyo Kamanzi
And the truth. What will you do?
kanataka kudinda, yani kanadinda kupeana information. Mwanzo kanamuuliza, mbona unataka kujua ukweli wa maneno? Na ukijua ukweli wa maneno utaweza kufanya nini? Mwanzo hake Kamanzi kanajua vizuri sana tena zaidi, hata huyu mwanapolisi akijua kuna walinzi wengi sana tena zaidi na ambao hapa basi wanaweza wakamwangamiza huyu mwanapolisi, na kwa hivyo kanajua kakiweza hapa basi kupeana information kanaweka maisha yake yenyewe hatarini, na pia vile vile kanaweka hapa basi maisha ya mwanapolisi huyu wetu kwa jina la Josh hatarini vile vile, na kwa hivyo Kamanzi kaliweza kukeep information to herself, na kwa hivyo hakakuweza kumfahamisha yani kijana wetu Josh nini na ambacho kinaendelea area zenyewe hizo. Alright. Kijana wetu na yeye hapa basi kupenda Jason aliweza kupokea simu na akaweza kufahamishwa, niko na information ambayo hapa basi ni important sana tena zaidi, tuweze kupata na mahali fulani wa fulani
Who is this?
na uweze kukuja wakati fulani wa fulani. Na kwa hivyo kijana wetu hajui ni nani ambaye ameweza kumpigia simu, lakini aliweza kufahamisha uweze kuelekea sehemu fulani wa fulani aweze kupata na area zenyewe hizo shasha. Unaona, kijana wetu aliweza kufahamishwa aelekee sehemu fulani wa fulani ataweza kupata information na ambayo ni ya muhimu sana tena zaidi. Alright. Na kwa hivyo basi kijana wetu Jason, Detective Jason aliweza kukuingilia kwenye ile location ambayo hapa basi aliweza kufahamishwa na mpiga simu. Unaona? Ile location ambayo hapa basi aliweza kufahamishwa na mpiga simu, aliweza kukuingilia area zenyewe hizo na akaweza kungoja. Baada ya muda sio mrefu, gari liliweza kukuingilia. Cheka maneno. Kuna gari nambari hapa basi liliweza kuingilia area zenyewe za mtazamaji, cheka maneno. Kijana wetu Jason akiwa maturia design kama hiyo, kuna gari liliweza kukuingilia na kisha likatupa karatasi chini design kama hiyo, na lile gari likaweza kupiga round, likaweza hapa basi kupiga U-turn na likaweza hapa basi kurudi mahali na makoro hapa basi liliweza kutoka. Na kwa hivyo kijana wetu akaweza kuchukua dinga lake fasta fasta, anataka kuona nini ambacho kimeweza hapa basi kutupwa area zenyewe hizi. Fasta fasta akakuja na akaokota na akaweza kupata ni passport. Hii passport ni ya nani? Hii ni passport. Passport ni ya Zang. Zang ni yule manzi ambaye hapa basi kijana wetu alikuwa anatafuta. Unaona? Yule manzi ambaye hapa basi ameweza kufanya kijana wetu kuingilia area zenye hawezi kuweza kumtafuta. Huyo manzi kijana wetu ashaweza kupata passport yake, na kwa hivyo akajua bas, huyu manzi niko karibu kumpata. Kama nishaweza kupata passport yake, niko karibu. Oi, mtazamaji, amini usiamini, yule mudhee kwa jina la Jimmy ni kuisha maneno mwenyewe ndiyo huyo.
What happened?
Looks like the old man tanked himself.
Oi. Yule mudhee kwa jina la Jimmy manzi
How do you know that?
Because I know what it looks
ameweza kujitia kitanzi Na akaweza kujiangamiza. Lakini mtazamaji, nataka uweze kukumbuka Meya Maurina wakiwa na mpenzi wake kwa jina la Johnny, yule kiongozi wa hapa basi wa wana Furnace Creek, waliweza kubonga kuhusu kumwangamiza Jimmy.
The tree, but
Na unaona huyu Tommy, kiongozi wa wazee hapa basi na ambao hapa basi wako area zenye wezi, ameweza kujitokeza na akaweza kusema yeye aliweza kuwitness Jimmy akijitia kitanzi na akaweza kujiangamiza. Anasema aliweza kupata Jimmy akiwa hapa basi amening'inia kwenye mti design kama hiyo, lakini ilikuwa too late na Jimmy akaweza kuiaga dunia. Alright. Upande wa pili nako mamanze wenyewe ndio hawa manzi. Mamanzi akina May wenyewe ndio hawa wanalazimishwa kufanya hapa basi biashara ya ukahaba. Eti tu kuna madeni ambazo hapa basi walishindwa kulipa. Na unaona magari za wana Furnace Creek, Furnace Creek Mining Group, magari zao ziko hapa basi kupenda area zenye wezi. Ina maana wana Furnace Creek kuna vile na ambavyo hapa basi wanahusiana hapa basi yani na hii biashara ya kuleta mademu area zenye wezi. Na kwa hivyo kamanze ketu May kaliweza kuchomoka area zenye wezi, kaweza kupunga upepo, at least kaweza kupata hapa basi kupenda fresh air. Lakini kulikuingilia sasa yule madam kwa jina la Mrs. Lao, akaweza kukufahamisha kamanze ketu kwa maana kweti.
我知道。
Najua ulikuwa unazidi kuongea na mamanzi wenzako ukiwafahamisha kwamba na kweti eti muweze kuhepa. Cheki madam na yeye vile anasimama.
怎么那么
Cheki madam kwa jina la hapa basi kupenda la Mrs. Lao.
秀棍
Design na ambayo hapa basi anakusimamia mtazamaji. Unaona? Anasimama kama Michael Jackson. Unaona? Huyu madam anasimama kama Michael Jackson, ndugu brother mpenzi mtazamaji.
再慢
Hata Michael Jackson hakuwa anasimama hivi mtazamaji, lakini manze akaweza kufahamishwa.
多远？
Najua ulikuwa unaongea na mamanzi wenzako ukiwafahamisha vile ambavyo hapa basi mtaweza kuchomoka ila zenye, lakini ukweli kwa maneno ni kwamba na kweti hakuna vile ambavyo mnaweza mkachomoka area zenye wezi mkiwa uhai.
就一些
Is it ufanye kazi ukiwa uhai ama
世界就是这样，无法理，
uache kufanya kazi na wewe hapa basi ukiwa umeweza kukufa? Na kwa hivyo chaguo ni lako, na ukiweza kufanya haya mamanzi wengine waweze kuangamizwa, hiyo damu yote itakuwa yako, itakuwa kwenye mikono yako, itafuata bloodline yako, watoto wako, wajukuu wako, bloodline yako yote itakuwa imeweza hapa basi kuandamwa na damu ya mamanzi na ambao hapa basi umeweza kufanya hapa basi ama ukaweza kusababisha uweze kumwagwa area zenyewe hizi.
只能要求的是。
Na kwa hivyo kama unajua nini kizuri kati yako na wao mamanzi wengine, wacha kuambia hiyo upuzi na ambao hapa basi unaendelea kuambia. Na kwa hivyo manzi wetu aliweza kupewa onyo. Manzi wetu May aliweza kufahamishwa awachane na upuzi, aweze kufanya kazi. Alright. Kijana wetu na yeye hapa basi kipenda huyu kijana kwa jina la Josh. Huyu mwanapolisi kwa jina la Josh anazidi kupiga mapicha ya zenye akifanya uchunguzi wake aweze kujua ilitokeaje mpaka Jimmy akaweza kujangamiza mzee na ambaye hapa basi anaheshimika sana, lakini yule Maureen aliweza kukuingilia mtazamaji, akamfahamisha, tulia Josh, najua wewe ni mwanapolisi, lakini
That's all the just heard him.
Yeah.
vitu zingine unafaa uharakishe. Huyu mzee kwa jina la Jimmy ako na familia na ambayo hapa basi ilikuwa inampenda sana tena zaidi, na hiyo familia yake inaweza ikataka kuona hapa basi mzee akiweza kuzikwa haraka haraka, fasta fasta. Hiyo kitu wanataka waweze kuzikwa fasta fasta, waweze kumove on.
All this.
Familia inataka hapa basi kuweza kumzika na kisha hatimaye waweze kuachana na hiyo kazi.
For the release.
Wachana na hiyo kazi ya upuzi nafanya eti kupiga picha kuchunguza nini?
Nice.
Unachunguza nini Vavare?
No worries.
Lakini Josh akamfahamisha, wewe ni meya na mimi ni mwanapolisi na nafanya kazi yangu kama polisi, na kwa hivyo wewe kama meya fanya kazi yako sawa sawa.
I'll get the body. No worries.
Don't you reckon?
Lakini madama akamuuliza, alafu si nikuulize, huyu mtu naona ukienda kumtembelea tembelea kwa jina la Jason, naona ameweza kukaa area zenye wizi kwa muda na ambao hapa basi unapita ile wakati na ambao alikuwa anafaa kukaa area zenye wizi Vavarai.
Hey?
Na kwa hivyo jua vile ambavyo hapa basi utaweza kumfanya aweze kuchomoka area zenye wezi mwanzo.
Since when?
Hata wewe unajua vizuri sana tena zaidi, watu area zenye wezi hawapendi wageni hivi hivi, na kwa hivyo tafuta vile ambavyo hapa basi kijana wetu Jeswana ataweza kuchomoka. Alright, kijana wetu na yeye hapa basi kupenda Jeswana, kazi ni kuangalia hapa basi zile picha za kale kamanzi kwa jina la Zanga, na kisha alisikia hapa basi zile umbwa mwitu zimeanza kuwika, na kwa hivyo badala aweze kuchukua sniper na ambaye aliweza kufahamishwa aweze kuziangamiza nazo, jamaa wetu aliweza kuchukua chuma. Punde si punde kugeuka, aliweza kumwona Mjimi Kiki. Kijana wetu aliweza kumwona yule mzee kwa jina la Jimmy, akashangaa vavarai, si niliona umeweza kujinyonga ukajitia kitanzi na kisha hatimaye ukaweza kujiangamiza, itakuwaje unatokea tena? Kutazama Jimmy ameweza kuchomoka. Ayai, kwani ile bangi na shindi kuvuta hapa basi inaanza kuniaffect ama namna gani mimi?
Pure and simple.
Kijana wetu Jesu anashangaa, kwani ile bangi na ambayo hapa basi navuta siku hizi, kwani pendi wangu na ambaye hapa basi ananiuzianga ile bangi ameweza kuweka nini kwenye ile bangi mwanzo?
Set on fire back in your hometown.
Naanza kuona vitu na ambazo hapa basi sio za kawaida hata kidogo.
Now, I wouldn't have thought you had it in you. Five men ended. Pretty much single-handed. Jesus. You're a dangerous man, Jay.
Hapo sasa ndipo kijana wetu Josh alikuja kumfahamisha Bavarai. Eti sasa nasikia uliua watu tano huko ambako ulikuwa yani nasikia huko kwenye tauni yenu. Eti uliangamiza majambazi tano kwa mikono. Ha?
Drink.
Ukawapiga ndondi tatu na wote wakaweza hapa basi kuiaga dunia. Itakuwaje basi yani unafanya vitu za maajabu kama hizo? Ha? Itakuwaje unafanya vitu za maajabu kama hizo? Lakini kijana wetu alimuuliza tu swali moja. Ushawahi penda wewe? Ha? Have you ever loved?
One of them.
Unaweza ukafanya vitu mingi sana tena zaidi juu ya mapenzi, na kwa hivyo kama hujawahi penda, wachana na maswali mengi Vavarai.
Mess anyway.
Yeah, why not bypass the whole fucking thing? But you already thought about that more than once. Pulling that Glock out of your holster and popping it in your mouth. Out here, all on your lonesome.
Fuck you, Jay.
Unaona?
Fucking boy.
Wanazungumza hapa basi, namuuliza kijana Vavarai, itakuwaje sasa uliweza kuangamiza watu tano na mikono tupu Vavarai? Ha? Sasa wewe ni John Cena ama ni Gentry ama wewe tutakuita namna gani?
Yeah.
Anyway,
It's no fucking ghost, Jay.
kitu ambacho nimeweza kutumwa na Maureen niweze kufahamisha, nimeweza kutumwa nikufahamishe, hautakikani ere zenye wezi na huyo manzi kwa jina la Zang ambaye unamtafuta, najua umepata passport yake, lakini hakuna manzi kama huyo ambaye hapa basi anaweza akajificha area zenye wezi.
You got no fuck.
Belongs to the missing
Akaweza kupewa passport, akaanza kuikagua na akaona yenyewe hii ni aje, akafahamishwa
matter. Just a lost passport. Or just like an old man just killed himself. On your watch.
Nisipofanya kitu huyo manzi sitaweza kupata information yake, kama vile tu Jimmy aliweza kuangamizwa huku kitazama on your watch, Jimmy aliweza kuangamizwa.
Or me or anyone can make a difference to any fucking thing. Think you really cleaned up that town of yours? You might have stirred up a bit of dirt.
Lakini kijana wetu aliweza kufahamishwa.
Time that the dust settled.
Unafikiria mimi na wewe sasa sisi wanapolisi wawili tunaweza tukafanya difference?
About
Hawa ni watu namba hapa basi wameweza kujihami vibaya sana tena zaidi. Unaona security yao namba hapa basi unakubebea ma M4. Security na kubebea ma M416 nani? Hiyo ni security namba hapa basi unaniambia tuende tukabishana na yenyewe.
You already
Unaona huku watu unaamsha kwenye truck lako unapewa breakfast ya marisasi nani? Na kwa hivyo usipojichunga, chunga sana usiweze kuchomora huku pande wa Goldstone huku hapa basi kuwa huku hapa basi yani kwenye jeneza. Chunga sana usiweze kuchomorewa hapa basi upande wa Goldstone kuwa maiti vavare. Na kijana wetu Josh akaweza kuchomoka shasha.
Aliweza kumwonya kijana wetu Jason, akamfahamisha Vavarai, chunga sana. Lakini kuna kitu moja tu ambacho nakumbuka aliweza kufahamishwa na kijana wetu Jimmy aliweza kuangamizwa juu yako, eti tu sababu uliweza kuamini watu sana tena zaidi. Jimmy yule hapa basi mzae, yule mzae aliweza kuangamizwa hapa basi eti tu haukuweza hapa basi kufanya kazi yako vile ambavyo hapa basi iliweza kufaa. Kama ungefanya uchunguzi wako kivyako, ungeweza kujua Jimmy alikuwa kwenye hatari na angeweza kuangamizwa. Enyewe mpaka kijana wetu Josh anaona Jimmy ni mzee na ambaye hapa basi anaheshimika sana tena zaidi kwenye hichi kijiji. Itakuwaje yule mzee mwenye busara kama yeye ataweza kujitia kitanzi na kisha hatimaye hapa basi aweze kujiangamiza? Itakuwaje? Na kwa hivyo akaona kama hapa basi sikuweza kufanya uchunguzi, ndio maana Jimmy aliweza kuangamizwa.
What did you
Wacha niweze kufanya uchunguzi nione kama ngaru hapa basi nitaweza kusaidia hawa mamanzi. Na kwa hivyo kijana wetu Josh aliweza kukuingilia hapa basi sasa kwenye ile brothel
else?
Maybe.
na akaweza kupatana na kale kamanzi kwa jina la hapa basi kupenda May tena akaweza kukufahamisha Baba, sikiza, nataka niweze kukusaidia.
Did you
Najua huenda hapa basi ukakuwa unaniogopa, huenda hapa basi ukakuwa unaogopa, huenda ukaweza hapa basi kukuwa umeweza kupewa threat, lakini mimi kama Josh nataka kuweza kukusaidia niweze kuona hapa basi wewe pamoja na hao mamanzi ambao hapa basi uko area zenye wizi wote wameweza kusaidika, na kwa hivyo kama uko area zenye wizi dhidi ya hiari yako weza kuniambia tu, nitaweza kumsaidia.
Really? To be like the others.
I do what they do. Makes me no different.
Lakini mwanza akamfahamu, akamuuliza mbona mimi tu, mbona mimi ndiye namba hapa basi tuliweza kuchagua?
Let me help you.
Kijana wetu anamwambia let me help you manze, hata nikiangalia tu macho yako naona tu unahitaji usaidizi.
Why do you
Oi.
Why should I trust you?
Kamanzi kanamuuliza mbona niko trust Vavarai?
Voice.
Huenda wewe hata ni mwana polisi na ambaye hapa basi ya undercover, tumeambiwa ukuje kuona kama hapa basi naweza nikapeana information hapa basi kwa wanapolisi. Huenda hata wewe umeweza kutumwa hapa basi ukipenda na Mrs. Lau. Na kwa hivyo jamaa wetu aliona manzi ataweza kumpea information nini, lakini akamfahamisha, wacha niweze kuweka namba yangu kwenye simu yako, ukiwahi weza kuhitaji usaidizi weza kunirungia mawasiliano na hiyo namba, na nitaweza kukuingilia area zenye wizi niweze ku make sure kama na kweti nimeweza kukusaidia na nimeweza kusaidia wale manzi wengine wote vile vile.
Press the screen. And I'll come.
Ukiwahi weza kupata hapa basi, yani ukiwahi weza kuhitaji usaidizi wa wanapolisi, weza kunidugia mawasiliano.
Destroyed by death.
Alright, hebu sasa tukuingilie sasa kwenye mazishi yake yule mzee kwa jina la Jimmy.
And commit his body to the earth.
Baada ya Muthee kuweza kuangamizwa na Maureen, na ikaweza kusemekana eti kwamba na kweti Muthee aliweza kujitia kitanzi. Muthee aliweza kuja hapa basi kuzikwa area za Nyawezi, na mtoto wake kwa jina la Maria aliweza kuchomoka kwenye mazishi na akakuja kumwona kijana wetu akamfahamisha Vavarai.
Me told me all about you.
Mzae aliniambia information kukuhusu wewe na akaweza kuniambia niweze kukupea hii picha.
Give you this. Your father had two brothers.
Alitaka tu ujue babako alikuwa na brothers wawili.
At the front. Father's the one being.
Babako ndio huyo namba hapa basi kwa huku upande wa mwisho. Hao wengine ni brother zao wawili, ni brother zake wawili.
What?
Government sent people away.
Alitaka tu uweze kujua watu huku wanafukuzanga wageni, hawapendi wageni, lakini alitaka tu ujue wewe babako ameweza kuchomoka area zenye wizi, na hata kama tunafukuzanga wageni, wewe ni mtoto wa hapa basi kupenda Goldstone, wewe uko na kila haki ya kuweza yani kupolea huku upande wa Goldstone, na kwa hivyo wewe ni mwana Goldstone, wewe ni mwenyeji na kuna mtu nawe hapa basi taweza kukutishia.
Far away from here. It's a lot of Wanna keep Told you. This Sure.
Hawa watu wote ambao unaona area zenye wizi wakuwa hapa basi kwenye hiyo mazishi, wote wako saidi yako, na kwa hivyo Usiwahi weza kukuwa na worry kuwa uko upande wa Goldstone. Usiwahi weza kukuwa na wasiwasi, sisi ni familia yako manzie. Sasa kijana wetu anatazama ile picha na shangaa mzai. Yaani wazungu walikuja hivi wakaangalia mzae wakaona wewe uko healthy. Alright, aidhuru waliamua kubeba watu ambao wako healthy, na kwa hivyo wakaweza kubeba hapa basi babake kijana wetu Jeswana. Alright. Sasa kijana wetu alikuja kufanya hapa basi kupenda train, yani alikuja kuanza hapa basi yani kujifunza yani ama basi kupenda yani kutest ile bunduki. Akakuja kaona ile scope. Ile scope imeweza kuwekwa kwenye ile bunduki. Hii scope 8 kuna vile ambavyo hapa basi ipimi hii chupa vizuri, na kwa hivyo akakuja kuifanyia ma settings na kisha bunduki ikaweza kurundi sawa sawa. Ameweza kuiadjust hii scope mpaka ikaweza kukuingilia hapa basi kwenye settings proper. Na kwa hivyo kijana wetu
Come in.
alikuja sasa hapa basi kuweza kutembea area za Nyamwezi kuweza kumkuta huyu yani huyu Meya Maurina. Elewa kijana wetu ni detective Jeswana. Alikuja basi aweze kubanga na huyu meya.
Grandchildren.
Akamuuliza sasa hao ni grandchildren wako ama na wao ni akina nani? Lakini meya akaweza kumfahamisha, mimi siwezi nikapata watoto, na kwa hivyo nimeweza kuadopt watoto 8 wote. I've adopted 8 children.
I heard you were at Jimmy's funeral. Just plain terrible what's happening.
Huyu madhe aliweza kumfahamisha kijana wetu kwa maana kwa eti hapo basi ameweza kuadopt watoto 8.
Your kid.
Big enough.
Kama meya wa mji aliamua hapa basi ku give back to the community na akaweza kuadopt watoto 8.
Issues
Really? Who from?
The Land Council and Furnace Creek.
Lakini kijana wetu aliweza kumfahamisha meya mudhe kwa jina la Jimmy.
I heard you. Kenya.
Inasemekana kwamba na kwa eti mtoto wake ameweza kunifahamisha kwamba na kwa eti alikuanga hapa basi na pressure kutoka kwa wana Aboriginal Land Council na ambayo imeweza kuongozwa na Tommy aweze kuweka sahihi kwenye hapa basi ule mkataba wa kuweza kupeana hapa basi mashamba zao kwa wana Furnace Creek.
Of here. Nice. You've ever seen.
Na kwa hivyo kijana wetu anashuku huenda Mudhee aliweza kujitia kitanzi kutokana na ile pressure, ama kuna mtu namba hapa basi aliweza kuorchestrate kifo cha yule Mudhee kwa jina la Jimmy.
Daddy. World. Old man.
Huenda Mudhee Jimmy aliweza kujitia kitanzi ama aliweza kulazimishwa kuweza kujitia kitanzi.
30. Any sorrow.
Lakini manzi Maurina akamfahamisha kuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kikafanyika Vavarai.
Final
Hata ukifikiria alikuwa Mudhee ambaye ako na hekima namna gani. Hata babangu alikuwa ni Mudhee ambaye hapa basi alikuwa anaheshimika, Mudhee ambaye alikuwa na heshima.
Is that gone?
Lakini babangu aliweza kujitia kitanzi hata yeye vile vile, akaweza kujiangamiza kama vile tu Jimmy ameweza kujiangamiza.
Down.
Hivyo ndivyo Mudhee wangu, hivyo ndivyo mokoro wangu aliweza kujitia kitanzi na yeye hapa basi akaweza kujiangamiza.
I No, I never told anyone that before.
Na sijaiambia mtu yeyote kitu kama hicho nani.
Hey,
Na kwa hivyo
you're lonely and old and poor, with nothing to keep you company but the fly.
jichunge sana Barbara.
Whatever.
Kama nakupea information ambayo sijaipea mtu mwingine,
Now here we are being civilized.
inamaanisha na kuamini, na kwa hivyo jichunge na sitaki tuweze kukorofishana na wewe tena nani.
But you Don't get me wrong.
Don't get me wrong manzi.
QJ.
Na kutaka yani kuna vile ambavyo hapa basi napendezwa na wewe je.
Things turn from ripe to rotten.
Lakini usiwahi fanya kitu ya ujinga na ambayo hapa basi taweza kufanya sisi mimi na wewe tuweze kukosana, na kwa hivyo
Drive carefully.
Drive carefully manzi. In short, kijana wetu aliweza kufahamishwa kama na kweti hapa basi aweze kujichunga sana tena zaidi, na kama najua nini mzuri aweze kuchomoka huku upande wa Goldstone. Alright, hebu sasa tukuje kumpata Tommy, kiongozi wa wana Aboriginal Land Council.
Mwenyewe ndio huyu. Huyu sasa ndiye ambaye hapo basi anasema ati kwamba na kwa hapa basi aliweza kuwitness kifo cha Jimmy akiweza kujitia kitanzi, lakini utashtuka alikuja kuweza kupewa pesa na huyu madam kwa jina la Maureen. Na mimi mtazamaji ni kufahamisha tu kinagubaga, huyu madam kwa jina la Maureen, hizo pesa na ambazo ameweza kumlipa Jimmy ni kwa sababu Jimmy aliweza kumwangamiza, yani ameweza kumlipa Tommy ni kwa sababu Tommy aliweza kumwangamiza yule mzee kwa jina la Jimmy. Na kwa hivyo sasa Maureen alikuja akamfahamisha, unaona huyo mtoto wake Jimmy, Huyo manze kwa jina la Maria,
Maria.
You want me?
Nataka uweze kuniangamizia yeye pia. Keep her mouth shut. Mpaka mzee aliweza kushtuka.
The past is the past.
Mzee anashtuka na shangaa. Unaniambia niangamize mtu, nikamwangamiza. Lakini sasa unaniambia niangamize mtoto wake tena nani? Kwani unataka generation mzima ipotee vavarai? Hata kama mimi ni mbaya. Hawa ni wana Aboriginal wenzangu. Nilifanya hivi tu juu ya pesa. Lakini sasa kuniambia niangamize mtu halafu niangamize mtoto wake nani? Mudhe aliwachwa na maswali mingi sana tena zaidi. Na unaona samaki na ambazo anavua alikuja kupata hapa basi, yani area zenye wizi hapa basi samaki zinakufa zenyewe. Na ajui nini ambacho hapa basi kinasababisha samaki ziende ziweze kufa zenyewe. Sasa kijana wetu naye Jason aliamua kuja kutafuta mtu ambaye hapa basi aliweza kumpea passport ya kale kamanzi. Cheki, aliweza kukaribishwa namna gani? Hiyo ni risasi bavarai. Kumbe area zenye wezi kuna porea huyu mudhee.
Want to know?
Kuna mudhee ambaye anaporea area zenye wezi, mudhee hatari sana tena zaidi.
Show me where you found the passport.
Akamfahamisha kijana wetu Vavari, unataka nini? Kijana wetu akamfahamisha Vavara, ye, nataka tu uweze kunionyesha mahali uweze kupata hiyo passport, na mimi hakuna kitu kingine nitakusumbua nayo mudhee.
Up there.
Na kwa hivyo kijana wetu aliweza kufahamisha mahali namba kwa hapa basi ile passport iliweza kupatikana na mudhee.
Scratching around the comic.
Rubbish. Fool's gold.
Akamfahamisha area zenye hizo watu na ambao wanaonanga wakipiga area zenye marapo area zenye hizo ni walinzi wa lile kampuni la Finance Creek.
Seen some I even fucking shot up me.
Unaona wale yani kampuni la wana Finance Creek ndio namba hapa basi naonanga wakipiga maraundi sana tena zaidi area zenye hizo, na kwa hivyo huenda wameweza kuhusikana na kifo chako Kamanza, lakini sijui.
Creek.
Wewe nenda, wewe ni detective, wewe ni polisi, fanya kazi yako Vavari. Nimekuonyesha mahali namba kwa hapa basi huyo manzari uweze kupatikana, na kwa hivyo sitaki kukuona kwangu tena. Alright. Sasa kijana wetu alikuja hapa basi akaanza kufanya uchunguzi mahali namba kwa hapa basi ameweza kufahamishwa yule manzi passport yake iliweza kupatikana. Unaona? Kijana wetu alikuja na kisha hatimaye hapa basi akaanza kufanya uchunguzi, akapata viatu za manzi zenyewe ndizo hizi. Viatu za pink, ina maana hizo ni viatu ambazo hapa basi zilikuwa zimevaliwa na manzi. Akakuja akapata kiatu chingine ndicho hichi kinazidi kupanda hapa basi hii mlima ama basi kupenda plateau, na ni viatu za pink ikiwa na ishara kwamba na kwa eti hapa basi ni viatu za dem. Kijana wetu anaona ako karibu sana kuweza kupata information kuhusu kale kamanzi na ambako kaliweza kusemekana kwa maana kwa eti kameweza kupotea. Manzi wetu na yeye manzi wetu May anafikiria tu kutoroka hapa basi aweze kuchomoka area zenye wezi mwanzo. Anaona mambo yameweza kuharibika. Na ukweli wa maneno kama vile ambavyo hapa basi instinct zake zilikuwa zinamuonyesha, akaona magad pamoja na yule manze kwa jina la Mrs. Lau wanabonga krupa na wainje kuwa na maana kwa maana kweti kuna kitu na ambacho wana discuss na kuna kitu na ambacho huenda wanataka kufanyia yaani akina manze wetu, na kwa hivyo manze wetu akaweza kuchukua simu na kisha hatimaye akaweza kuamua kumdungia kijana wetu Josh mawasiliano. Yule mudhe na yeye mudhe kwa jina la Tommy ameanza kuona hata kama nilikuwa nafanyia huyu Maureen kazi, Nimeweza kumfanyia kazi, lakini ni kazi namba hapa basi ifae. Amejawa na majonzi mpaka akiweza kutazama upande wa mbele, anamuona Jimmy design kama hiyo, anamuona Jimmy. Elewa huyu mudhendi ambaye hapa basi aliweza kumwangamiza Jimmy, anamuona Jimmy kwa barabara design kama hiyo manzi. Mudhe ameweza kujawa hapa basi na majonzi manzi. Mudhe ana regret zile vitu ambazo hapa basi aliweza kufanya. Aliweza kumwangamiza Jimmy, na leo hii Maurina, yule meya kwa jina la Maurina, anataka hapa basi aweze kumwangamiza mtoto wake yule mudhe, yule mtoto kwa jina la Maria. Na kwa hivyo
Mrs. Lau?
Kijana wetu sasa Josh alikuja na akaweza kupatana na huyu Mrs.
Well,
Lau. Nakumbuka Mrs. Lau ndiye namba hapa basi anaona ile brothel. Ina maana sasa hapa basi yeye ndiye namba hapa basi anawa control wale wasichana wote.
Did you ever have a girl out there?
Sasa alikuja kuwauliza, mlikuwa na kasichana kanaitwa Zang area zenye wizi? Elewa kijana wetu alikuja area zenye wizi, yani kijana wetu Jeswana alikuja kutafuta kijana, yani kamanze kwa jina la Zanga, lakini yule madhe akasema sijawahi sikia yani sijawahi sikia msichana ambaye hapa basi anaitwa hivyo.
What do you Was
Huenda sijawahi msikia ama sikumbuki. Elewa mimi ni shosho, mimi ni goshondo mzee, na kwa hivyo mimi ni guka, huenda hapa basi sikumbuki hapa basi manzi ambaye alikuwa anajulikana kama hapa basi Penda Zanga. Alright. Upande wa pili nako hapa basi kipenda yule mudhe kwa jina la Tommy alikuja kujileta yeye mwenyewe kwenye kituo cha wanapolisi, na kwa hivyo Josh alikuja kumuuliza mudhe,
What do you want to do, Tommy?
"What do you wanna do, Tommy? Unataka kufanya nini, Tommy, areas hizi?" Lakini Tommy akamfahamisha, kuna kitu na ambacho nataka hapa basi kuconfess. Kuna kitu na ambacho hapa basi nataka muweze kujua ukweli kama nyinyi wana polisi. Na kwa hivyo I wanna make a statement.
I want to make a statement.
Nataka hapa basi kuandikisha statement. Kijana wetu na yeye hapa basi kipenda Jeswana, Detective Jeswana ako area zenye wezi, anataka kuweza kujua ukweli wa maneno kuhusu kale kamanze kwa jina Zanga. Na yeye modhe hapa basi, huyu modhe kwa jina la Tommy alikuja na kaweza hapa basi kumuelezea kijana wetu Tosh kila kitu, akaweza kumuelezea vile ambavyo hapa basi aliweza kumwangamizanga yule modhe kwa jina la Jimmy. Naye kijana wetu Jeswana, Detective Jeswana anazidi kufanya uchunguzi design kama hiyo shasha. Kijana wetu anazidi basi kuweza kufanya uchunguzi kuhusiana hapa basi na kale kamanze kwa jina la Zanga. Na yeye mwenyewe kwa jina la Tommy akasema niliweza kumuinua design kama ya Jimmy, nikaweza kumtia kitanzi na kisha hatimaye nikaweza kumwangamiza na nikaweza hapa basi kutoa information ambayo hapa basi nikaweza kutoa hapa basi kupenda ushuhuda dhidi ya Jimmy. Na yeye kijana wetu Jeswana alikuja na kisha hatimaye akaweza kupata kamanzi manzi kaliweza kuangamizwa na kaweza kuja kapata hapa basi mkufu kama ule ule aliweza kupata pale chini ya mti ile hapa basi kapenda nusu ingine ya mkufu akaweza kupata kando ya skeleton ya haka kamanzi, na kwa hivyo akaweza kujua kamanzi manzi ni kwisha maneno. Kale kamanzi kwa jina la Zang namba alikuwa anatafuta manzi ni kwisha maneno. Sasa kijana wetu Josh na yeye baada ya kujua hapa basi huyu Maureen anakuanga hapa basi ni corrupt. Baada ya kujua Maureen ndiye namba hapa basi aliweza kulipana Jimmy aweze kuangamizwa, kijana wetu Joshua alikuja kaanza hapa basi kuchunguza huyu madama, akaweza kuona madam na bwanake hapa basi huyu Johnny. John ambaye hapa basi ni mwenye ile kampuni hawasikizani. Johnny ni kuepa, inaonekana Johnny ni kuepa, anataka kuepa, na kwa hivyo kijana wetu akajua bas hawa wasikizani, ina maana kuna kitu ambacho hapa basi akijaenda hapa basi vizuri. Akaweza kupata, aliweza kupigwa simu na kale kamanze kwa jina la hapa basi kupenda la May kale kamanzi namba kwa kalikuwa kamelazimishwa kufanya biashara ya ukahaba, ameweza kupigiwa na kwa hivyo fasta fasta kijana wetu Josh akakuingilia hapa basi kwenye ile brothel, kukuingilia kwenye ile brothel akapata wanjose, akamuuliza Vavarai, wako wapi wao mamanze?
See the girl.
Wako wapi hao mamanze? Nataka manzi mmoja.
Bring the
Akafahamishwa wako hapa. Akauliza unamaanisha nini hawako hapa? Akafahamishwa mamanze wameweza kuchukuliwa na wakaendwa na wao. Unaona?
Eti mamanzi wameweza kuchukuliwa na wakaendwa na wao, na kijana wetu kutazama kaona ukweli wa maneno ni kwamba na kweti mamanzi wameweza kuchukuliwa. Lakini kijana wetu akamuuliza, Vavara ye, unasema mamanzi wameweza kuchukuliwa ye? Mei ameweza kuchukuliwa ye? Bas, na wafuata. Na kijana wetu kuweza kutazama akaona simu ya yule manze kwa jina la Mei ndiyo hii iliweza kutupwa ira zenye wizi, na mamanzi wakaweza kuchukuliwa na wakaweza kwendwa na wao. Sasa kijana wetu Joshua aliweza kutokwa na wazimu chacha. Jamaa wetu naye upande wa pili anashangaa nani aliweza kumwangamiza manze. Akizidi kutamba tamba area zenye wizi design kama hii, kuna gari ambalo lilitokea upande wa nyuma na kisha gari iliweza kutokea upande wa nyuma na kisha likaanza kumhanda kijana wetu Detective Jason. Kuna magaidi ambao hapa basi wanataka kumpiga marasasi kijana wetu. Kijana wetu jichunge sana, kijana wetu Detective Jason, itabidi uweze kujichunga mwanzo hawa magaidi ambao na machezo. Magaidi wanamfuata kijana wetu Detective Jason. Akatazama kaona kuna fence upande wa mbele na kisha magaidi wakaachwa hapa basi wakuwa wameramba post design kama hiyo, na kisha kijana wetu akawezindi hapa basi kuweza kuchomoka. Kijana wetu akazidi kutamburuka design kama hiyo manzi. Alright. Na yeye sasa kijana wetu basi kupenda Josh, yule mwanapolisi kwa jina la Josh alikuja kwake Maurina. Alikuja kwa Maurina akapata wakati Maurina anakatakata document na ambazo zilikuwa ngairi zenyewe hizi.
Josh, got me fright.
Josh, umeweza kunishtua, umekujia nini namna gani? Yani umekujia nini hapa basi siku ya Sunday area zenyewe hizi?
Tying up a few loose.
Lakini akamuuliza, hata wewe umekujia nini Sunday kwa ofisi? Wewe ni mayor, ofisi inafaa kufunguliwa siku ya Monday, unakuja kufanya nini kwa ofisi siku ya Sunday Vavarai? Lakini jamaa wetu akamfahamisha, najua zile vitu zote umeweza kufanya, najua connections zako na wana Finance Creek, najua kwamba na kwetu wewe umeweza kuhusika na kifo cha Jimmy,
The bullshit. Furnace.
I got 12 spots.
najua kama na kwetu hapa basi umeweza kushirikiana na wana Finance Creek kuweza kuwalazimisha mamanzi kufanya biashara ya ukahaba, na kwa hivyo
Which girls?
Don't fuck with me, Maureen.
nataka uweze hapa basi kuweza kunielezea hao wasichana wako wapi, ama otherwise kama sio hivyo naita wanapolisi leo hii waweze kukukamata. Nataka unielezee mamanzi wako wapi, niweze kujua wako wapi, ama otherwise nitaweza kukuweka upande wa ndani.
That can
Na kwa hivyo basi yule Maureen akamfahamisha, jichunge sana Josh, hii mission ambayo unaendea sio mission rahisi vile ambayo unafikiria. Nitakuelezea mahali na ambako hawa mamanzi wako wako kwenye track fulani mahali fulani wa fulani, lakini chunga sana mwanzo.
World is
Ukienda kuwatafuta hao mamanzi, sioni vile ambavyo hapa basi taweza kurudi hapa basi kupenda jioni kuwa uhai. Na kwa hivyo kama unasikia kwenda, enda, lakini ukweli wa maneno ni kwamba na kweti hapa basi nimeweza kukuona.
Do you really want in, Josh?
Do you really want in, Josh? Unataka kwenda? Haisuru. Kama unataka kwenda, uwe nenda, lakini ujue nimeweza kukuona.
All right.
Sioni vile ambavyo hapa basi taweza kukuruka ama ni sioni vile ambavyo itaweza kurudi area zenye uwezo kuwa uhai, lakini kama umeinsist unataka kuweza kwenda, nenda. Alright. Kijana wetu Jeswana anamtazama kijana wetu basi ukipenda kijana wetu Josh design kama hiyo, akacheki akaona hapa basi Josh ameweza kuelekea mahali fulani wa fulani, na kwa hivyo jamaa wetu Jeswana akaamua kumfuata Josh. Wewe Josh, wewe mahali na ambako unaenda, nataka kujua ni wapi hapa na ambako hapa basi unataka kuenda. Unaona?
Kijana wetu Jeswana aliweza kumfuata yule mwanapolisi kwa jina la Josh. Wakaweza kufuatana design kama hiyo. Josh akakuingilia mahali na ambako aliweza kufahamishwa mamanze wamewekwa kwenye hako ka truck na ambako unaona hapa basi upande wa juu mtazamaji. Josh ameweza kufahamishwa kama na kweti mamanzo wako area zenye hizi. Kijana wetu na yeye kumfuata kabisa. Alikuja na kisha aka keep some distance, akapaki gari lake area zenye hizi. Na kisha akaweza kuchukua ile bunduki, ile sniper rifle, akaweza kuichukua na akaweza kujiseti kwa upande wa juu aweze kuona nini kinaendelea area zenye hizi. Josh na yeye akakuja akaweza kufungua na akapata hakuna mamanze area zenye wezi, hakuna mamanze na ambao wameweza kuwekwa area zenye wezi mtazamaji. Motini nafanya nini area zenye wezi? Kuna ndogine ambaye hapa basi muweze kuangamizwa na kisha hatimaye hapa basi kaweza kuwekwa area zenye wezi. Punde si punde magaidi waliweza kujazana area zenye wezi, dogo brother mpenzi mtazamaji, na yeye kijana wetu Jeswana akaweza kujiseti kuru panda wa juu akiwa hapa basi na sniper rifle. Josh, kumbuka huyu gaidi ndiye ambaye hapa basi waliamshianga jamaa wetu breakfast ya marisasi.
What's going on?
Unaona? Huyu gaidi ambaye amekuvalia hapa basi ukipenda hii cover ya jicho ndiyo namba hapa basi waliweza kumwamshia kijana wetu hapa basi breakfast ya marisasi wakiwa kwenye gari. Na kwa hivyo gaidi akaweza kupiga simu na akaweza kufahamishwa kama anakweta aweze kumwangamiza kijana wetu Josh. Sasa Josh,
You do something for us, mate?
unaweza ukafanya kitu yani unaweza kutusaidia kufanya kitu Vavarai?
Shovel over there.
Chukua hiyo kichimbi. Chukua hiyo kichimbi Vavarai na uweze wewe usijaribu kutoa bunduki hapa. Unafikiria hizi tumebeba ni toys? Tulia Vavarai na uweze kuleta hiyo bunduki yako. Ha? Mwanapolisi kitu gani Vavarai? Unakuja kufanya uchunguzi, unafanyia uchunguzi, unafanyia uchunguzi akina nani Vavarai? Ukienda kufanya uchunguzi, jua ni akina nani namba hapa basi unafanyia uchunguzi. In short, mtazamaji, kijana wetu Josh alilazimishwa hapa basi aweze kujichimbia kaburi. Literally akaweza kufahamishwa hapa basi aweze kujichimbia kaburi area zenye wezi. Aweze kujichimbia kaburi na kisha aweze kuangamizwa. Jamaa wetu hawana habari kwamba anakuwa hapa basi kijana wetu Jason akakuru pande wa juu na sniper rifle. Anazidi kutafuta hango. Kijana wetu hapa basi kupenda Jason anazidi kutafuta hango.
You want to get close? This is how you do it.
Oh, Josh.
You fucking
Josh na yeye.
No, Josh.
Imagine mtazamaji, mtu kwambia ujichimbie kaburi. Baada, yani yeye mwenyewe anakuwa hataki kuchoka, anataka uweze kuchoka ujichimbie kaburi na kisha hatimaye hapa basi aweze kukupiga risasi, aweze kukuangamiza. Kijana wetu akatazama, akaona kijana wetu ameweza kuachwa na gaidi mmoja, akajua basi. Alafu wewe si wewe ndiye ambaye ulinidunganga, yani uliniamshia breakfast ya marisasi.
Ahead.
Bas. Kijana wetu akafahamishwa, weka mikono juu tukupiga risasi tuweze kukuangamiza. Lakini punde si punde kwenda kupiga risasi, kijana wetu Jeswana aliweza kuanza sasa kuandalia sasa kwa upande wa juu. Jeswana wewe akaanza kuwapiga risasi moja baada ya mwingine. Kijana wetu Jeswana cheki kura risasi, wanazidi kukurishwa dengu design kama ya dogo brother mpenzi mtazamaji. Wale magaidi wanashangaa, kwani huyu mtu ambaye hapa basi anatupiga marisasi ni nani? Kijana wetu na yeye je? Kijana wetu yani kijana wetu Josh. Josh alijaribu kukamata mmoja lakini hakuweza kufaulu. Vavarai. Josh Anasema ni kukufa, alikuwa anaenda kukufa mwanzo. Unachimbishwaje kaburi lako wewe mwenyewe? Lakini akaweza kutazama kona kijana wetu Jay ameweza kumsaidia na akaiva akamfahamisha Vavaraye, asante sana. Na kwa hivyo basi sasa alikuja na akaweza kuamua, nyinyi majambazi mmeweza kuchukua wale mamanzi, nyinyi ndio mliweza kuangamiza Ngazangi, vile vile mkaweza kumwangamiza Jimmy, mtaweza kupenda shicha. Nyinyi magaidi wa Finance Creek tunamkujia. Na kwa hivyo kijana wetu Detective Jason alikadharikabishi na yule mwanapolisi kwa jina la Josh wakaweza kuandamana moja kwa moja mpaka kwenye kampuni la wana Finance Creek. Huyu mwanapolisi anawaambia simameni, simameni, simameni. Wewe tusimame, tusimame, wacha tupite na wewe. Mwanapolisi karuka kando design kama yako na hawa watu. Hawa watu wana mchezo baba rai. Hawa watu wana mean business. Na kwa hivyo wakaweza kukuingilia kwenye kampuni za wana Finance Creek shasha. Combination ya kijana wetu Detective Jason na huyu Josh. Majambazi mko wapi? Ha? Jitokezeni sasa nani? Mnaweka mamanze, mnaweka mamanze ile zenye wezi. Mnaua wanakijiji. Mnaweka mamanze. We. Na mchunge sana. Hawa sio magaidi wa kucheza na wao. Kuna mawakazi ile zenye wezi. Kuna wafanyikazi na ambao wanafanya kazi ile zenye wezi. Hawataki wafanyikazi, wanataka magaidi na kisha kuna gaidi aliweza kutokea, cheki vile namba hapa basi aliweza kufanyiwa. Wewe, wewe, chungeni, kuna magaidi area zenye wezi. Wewe, ijoitwa Jeswana. Mchunge sana. Area zenye wezi kuna magaidi. Kuna kagaidi kaliweza kuchomoka akaweza kupata risasi moja na Josh design. Check manina. Josh wakakuja akapata kuna gaidi na ambaye hapa basi ashaweza kuangamizwa area zenye wezi. Wanashangaa huyu ni nani? Hapa barai. Josh aliweza kupata gaidi moja shotgun design kama hiyo. Hii ni shotgun mtazamaji, bunduki ya kuua wanyama kama vile basi kupenda ndovu. Wakazidi kuchunguza shasha, wanataka hao magaidi. Unaona, wanawataka hao magaidi waweze kuambia wameweza kuweka wapi wale mamanzi. Wewe chunga sana Josh, kuna gaidi namba hapa basi kwa zenye wezi nataki mchezo. Wewe Josh, itabidi umeweza kujichunga. Josh, Josh, Josh. Wewe gaidi moja, wewe mwingine akaweza kupatwa ya mguu, akageuzwa kichungi.
Where are they?
Vavarai, wako wapi hao wasichana Vavarai? Wewe ndio ulimchimbisha kaburi. Hindi akasema wasichana wako kwenye laundry. Alright. So dakta. Washaweza kujua wasichana wameweza kuwekwa wapi, lakini kandege kaliweza kupita design kama hiyo, akajua bas. Ako kandege kanamwendea Johnny, kiongozi wa hili kampuni ndiye ambaye hapa basi ameendewa na hilo ndege. Na kwa hivyo kijana wetu akamfahamisha Johnny, yani Joshi, shughulikia mamanzi, wacha mimi niende hapa basi nikaweze kupambana na yule gaidi kwa jina la Johnny. Wacha nikakapambane hapa basi na yule supervisor kwa jina la Johnny. Nataka niweze kumtia ndani. Kijana wetu Josh, jichunge sana mwanzo wewe area zenye wezi kuna gaidi ambaye hapa basi aliweza kumpata risasi design kama hiyo, lakini kijana wetu ako na bulletproof. Wewe chunga sana Josh. Hapa basi nikakuwa sasa ni mfuatiliano wa marisasi shasha. Nani huyu? Yule gaidi ambaye hapa basi ameweza kujifunga bandage kwa jicho. Jamaa wetu kamtime gaidi marisasi kaisha. Wewe weka bunduki chini Vavarai. Si ulinichimbisha kaburi Vavarai. Akaweza kumuona yule hapa basi kipenda yule gaidi, na kisha hatimaye akaanza kutafuta hapa basi laundry iko wapi? Laundry doi. Nimefahamishwa mamanzi wako hapa. Josh akakuja hapa basi Ni afungue aweze yani aweze kuchunguza na kumake sure kwamba kweti hapa basi mamanzi wako hapa, na akaweza kupata ni ukweli wa maneno, mamanzi wako hapa wote. Mamanzi wote ikiwemo hapa basi kale kamanzi kwa jina la May wameweza kuwekwa area zenye wezi. Finally kijana wetu Josh ameweza kuwa safe. Kijana wetu Jena yeye Jeswana oi, alikuja sasa kuweza hapa basi kumkamata hapa basi kupenda Detective John, yani yule supervisor kwa jina la Johnny, lakini akapata ameweza kuongojewa na yule hapa basi kupenda yule security kwa jina la Stunya. Stunya akaweza kutazama na kuona kuna gari nambari na kuingilia area zenye wezi. Johnny na yeye ndio huyo anakimbia kwenye kandege design kama hiyo. Stunya akaweza kutazama na kuona kijana wetu anakuja mbio mbio na kwa hivyo Stunya akaanza kutoboa mataya za gari la kijana wetu Detective Jeswana. Vavarai, simama Vavarai. Utasimama Vavarai. Gari la kijana wetu liweza kupepeta marisasi design kama hiyo, likaweza kutoboa kama taya na kisha likaweza kuruhusu makontrol. Gari la kijana wetu Detective Jeswana likaweza kupiga masomo design kama hiyo, na yeye yule supervisor kwa jina la Johnny akaweza kupanda kwa kadege design kama hiyo, na kisha akaweza kuchomoka. Kijana wetu na yeye Jeswana akaweza kujitoa kwa gari, ameweza kulamba chini baya mbovu. Stunya amejaa ngori, mtazamaji. Anamwambia, unaona hii sura yangu inakaaje jo? Nimeweza kujaa ngori lakini sitakumanda leo. Nimejaa ngori lakini jo sitakumanda. Nimekuvunja mbavu tatu. Hizo ndizo nilikuwa nataka. Lakini kijana wetu anafaa aweze kumkamata huyu mwana security, lakini akaona huyu mwana security alikuwa hapa basi na chance ya kuweza kuniangamiza, lakini hajaweza kuniangamiza. Na kwa hivyo kijana wetu Jeswana akamwacha yule security akaweza kwenda naye hapa basi kupenda yule supervisor kwa jina la Johnny, akaweza kuchomoka na kandege design kama hiyo, na kisha hatimaye akaweza kutokomea. Johnny ameweza kupotea. Yule mwana security naye akaweza kuchukua gari design kama hiyo, na kisha hatimaye hapa basi akaweza kujitoa kwenye hiyo sina, na kisha hatimaye hapa basi akaweza kuchomoka vile vile. Na yeye Josh ashaweza manze kuokoa wale mamanzi wote. Kijana wetu Josh ameweza kuokoa wale mamanzi wote na akaweza kuwarudisha manyumbani. Na kwa hivyo basi walikuja kubonga hapa basi kupenda na kijana wetu Josh alikuja kubonga na kijana wetu Detective Jeswana, akamfahamisha Vavarai Meya ameweza kupotea, na vile vile tunaniambia hapa basi kupenda Johnny ameweza kupotea, lakini kitu na ambacho wajui ni kwamba na kweti nishaweza kuwaitia wanapolisi.
Without a trace. I don't know yet. Feel free to go. Wherever to go.
Unaona, nimeweza kuwaitia wanapolisi na ambao hapa basi wana deal na ambao hapa basi wako kwenye kitengo cha kudeal hapa basi na mambo kama hii hapa basi ya trafficking, na kwa hivyo wanatafutwa na very soon wataweza kutiwa mbaroni. Na kwa hivyo
But I do know it was no bad thing.
usiwe na worry Vavarai, usikuwe na worry Johnny, Meya Maurina wote wataweza kukamatwa na waweze kuhukumiwa kwa makosa ambayo hapa basi waliweza kufanya.
Wouldn't change.
Wote wataweza kukamatwa.
I could have been, or I should have been, something more than what I turned out. I tell myself not to listen.
Kijana wetu Josh akaweza kumfahamisha hapa basi kupenda yule Detective Jeswana kwa mwana kweti anataka aweze kupigwa transfer Aweze kuelekea mahali na ambako hapa basi ataweza kutulia at least mahali kama vile basi kupenda bahari, yani mahali kama vile basi kupenda coastal regions, aweze kuelekea area zenye hizo, na kisha aweze kutuliza akili yako kwa muda, yani akili yake kwa muda, At least aweze kujiondoa kwa mahali na ambako hapa basi kuko na corruption, mahali kama vile basi penda Goldstone.
Small. Find out to be for somewhere by the ocean. Out of me, Jack.
Naye kijana wetu kipenda basi ukipenda Detective Jeswana akamfahamisha kama unachomoka Vavarai na mimi nishaweza kutafuta hapa basi yule manze kwa jina la Zanga aliweza kupotelea wapi.
Yes.
Nishaweza hapa basi ku make sure kama ni kweti wale watu na hapa basi waliweza kuhusika na kifo cha yule manze kwa jina la Jason, yani wale watu waliweza kuhusika hapa basi na kifo chake Zanga wameweza kukamatwa. Nimeweza ku make sure kwa maana kweti wameweza kujulikana ni akina nani na kisha wataweza kukamatwa. Na kwa basi kijana wetu Detective Jeswana akaweza basi kuchukua bagi lake design kama hiyo, na kisha hatimaye niaweze kuchomoka akuingilia mahali ambako hapa basi aliweza kukuingilia hapa basi aliweza kuletangwa na Jimmy, at least aweze kumkumbuka Jimmy na ambaye aliweza kuangamizwa na wale magaidi wake Raul, yani Maurina na Supervisor Johnny. Na basi kijana wetu Jeswana aliweza kukuingilia akarudi pale pale namba kwa alikuanga hapa basi na yule mmoja kwa jina la Jimmy ashaweza kujua yeye mwenyewe ameweza kuchomoka kwenye hichi kijiji, na kwa hivyo watu wote wameweza kumkaribisha kwenye hichi kijiji. Ashaweza kuondoa wale watu wote ambao hapa basi walikuwa hapa basi ni wa corrupt. Ameweza kuondoa hapa basi kupenda yule supervisor kwa jina la Jimmy. Ameweza kuondoa meya kwa jina la Maurina. Akiweza kufanya kazi design kama hiyo, huku basi akiweza kupongezwa na wanakijiji design kama hiyo. Hapa basi na mimi kicheki na picha reto Goldstone, dakika ni za mwisho mwisho. Aka basi ni wako Mastundia DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena ma Studio. Wezeni basi kukumbuka hapa basi mnafaa kuweza kufollow pale kwenye Facebook. Wale ambao hapa basi hawajaweza kunifollow, mnaweza mkanifollow pale Facebook. Uende utafuta jina DJ Jing Movies na utaweza kupata page na ambayo unaweza ukafollow uweze kupata movie zingine na ambazo hapa basi ziko area zenye wezi, utaweza kuzipata pale kwenye mtandao wa Facebook. Na kwa hivyo uweza kwenda na uweze kunifollow pale Facebook na utaweza kupata filamu zingine moto moto. Otherwise, picha retu Goldstone, dakika ni za mwisho mwisho. Maridadi.